Asubuhi hii katika somo letu tunaenda kuongelea mada ambayo huenda, au niondoe neno huenda, mada ambayo ni moja ya mada ambazo zimeeleweka vibaya sana.
Morning, our presentation, we're going to be taking a look at what is perhaps, I would say maybe even you could drop the perhaps, what is
Na sio tu kutokueleweka, bali pia ni fundisho ambalo limepotoshwa zaidi ndani ya maandiko matakatifu.
almost certainly one of the most misunderstood, and not just the most misunderstood, but one of the most tragically misunderstood teachings in all of Scripture, and that is the topic of hell.
Na mada hiyo ni Jehanamu.
And we're going to take a look at it from a variety of different perspectives, biblical perspectives.
Na tunaenda kuitazama mada hii kutoka katika mitazamo mbalimbali. Mtazamo wa kibiblia, lakini pia tunaenda kutumia akili zetu, ambalo ni la muhimu pia tunaposoma maandiko.
We're also going to just sort of apply our brains, which of course we're always doing when we're looking at Scripture. And we're going to just kind of ask some logical questions like, does that make sense?
Na tunaenda kuuliza maswali ya kimantiki kama vile, je, hii inaleta maana?
And we'll find that when we apply our own thinking and just sort of some common sense, especially based on the picture that we've been developing of who God is, and what does this water bottle represent here on the table of truth?
Na tutagundua kuwa tunapotumia fikra zetu, akili zetu katika kuitazama picha ya Mungu ambayo tumekuwa tukiendelea kuielezea jinsi Mungu alivyo, na chupa hii ya maji inawakilisha nini?
God is love. Very good. So we're going to ask some questions.
Inawakilisha ukweli juu ya meza.
We're going to apply our minds.
Mungu ni upendo.
Of course, that's very much in keeping with what the Bible asks us to do.
Vizuri sana. Kwa hiyo tunaenda kujiuliza maswali kadhaa, tunaenda kuhusisha akili zetu pia.
Jesus said to love the Lord your God with all your heart, with all your mind.
Hilo ni muhimu ili kutunza kile ambacho Biblia inatutaka kufanya. Yesu alisema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako zote.
All right, we're going to start by just sort of reviewing some of the things that we have been learning about what has happened with the history of the Christian church.
Vema, tutaanza kwa kujikumbusha baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukijifunza kuhusu kile kilichotokea katika historia ya kanisa la Kikristo. Na tumepata vipengele viwili vikubwa ambavyo vilianza, na hapa tulitumia mfano wa ndege ambayo inaanza kupaa.
And we've identified two major elements that began. You might recall the airplane analogy as the airplane just got started and things looked to be good.
Na mambo yalionekana kuwa mazuri, ndege ilipaa na kufikia futi 10,000.
The airplane climbed, as it were, to about 10,000 feet. But then it began to encounter some difficulties.
Lakini polepole ikaanza kupata ghasia, na tumechambua matatizo makubwa mawili.
And we've identified two of those major difficulties, not just we have identified, but scholars and historians have identified that a major shift, a major what, everyone?
Na sio tu kwamba tumechambua, bali wanazuoni na wanahistoria wamegundua hayo pia, kwamba badiliko kubwa, badiliko gani kila mmoja? Badiliko kubwa lilianza kutokea katika kanisa la Kikristo, hasa katika karne ya 3 na ya 4 na ya 5 na kuendelea.
Shift began to take place in the Christian church, particularly in the 3rd, 4th, and 5th centuries and beyond. And that shift was really two sides of the same coin.
Na badiliko hilo lilikuwa na pande mbili za shilingi.
The first was what scholars call the de-Judaization of the Christian faith.
Upande wa kwanza ni ule ambao wanazuoni waliuita kuwa ni kuua imani ya Wayahudi ya Kikristo.
And that's just exactly what it sounds like.
Na hivyo ndivyo ilivyofanyika, kuiua imani ya Kiyahudi katika Ukristo.
The un-Jewishing of the Christian faith. And it was happening for a variety of reasons, but one of the main reasons was that the church was growing most rapidly among the Gentile community.
Na hilo lilisababishwa na sababu nyingi, lakini moja ya sababu hizo ni kukua kwa kanisa miongoni mwa jamii ya watu wa mataifa.
Certainly there were some, as the book of Acts attests, there were a great number of Jews that were also coming to faith, but the church was growing more rapidly among the Gentiles, and the reason for that is frankly just mathematical.
Kama ambavyo kitabu cha Matendo kinaeleza kwamba kulikuwa na idadi kubwa ya Wayahudi waliokuwa wanaingia katika imani, lakini kanisa lilikuwa linakuwa sana miongoni mwa watu wa mataifa.
There were a lot more Gentiles in the Greco-Roman world than there were Jews.
Na sababu ya hilo ni ya kimahesabu pia.
And so even if the church was growing at the same pace relative to population size, you're going to have many more Gentiles eventually than you would Jews.
Wa mataifa walikuwa wengi katika himaya ya Kirumi kuliko Wayahudi. Kwa hiyo hata kama kanisa lilikuwa linakuwa sehemu hiyo, kulingana na idadi ya watu, lazima watu wa mataifa wangekuwa wengi zaidi.
And those Gentiles began to exert a significant influence on the sort of shape of the church.
Na watu hao wakaanza kuleta ushawishi mkubwa ndani ya kanisa. Na baada ya muda kitu fulani kilitokea.
And what ends up happening over time is that there's nothing wrong, of course, with the Gentile community coming in, and I'm actually quite thankful for that, being a Gentile myself, a non-Jew, at least a genealogical Jew.
Kimsingi sio vibaya kwa watu wa mataifa kuingia kanisani, na binafsi nashukuru kwa sababu hata mimi sio Myahudi. Katika vizazi vya Wayahudi mimi simo. Lakini baada ya muda, jamii hii ilianza kubadili muonekano wa kanisa katika hali ambayo haikutegemewa na ikapelekea kuliharibu kabisa kanisa.
But over time, it began to shape the church in ways that were unanticipated and that became deleterious to the church. It effectively resulted in a severing of the church from its Jewish roots. And things that were regarded as Jewish were regarded as
Hali hii ilipelekea kukatika kwa mizizi ya Kiyahudi, na yale ambayo yalichukuliwa kama ya Kiyahudi yalionekana kutokuwa na umuhimu wowote katika jumuiya.
not interesting or not important or not significant. And maybe I should just say a brief word about this. Part of this was that there was an antipathy, a significant antipathy between the Romans and the Jews.
Na labda niseme hili, kulikuwa na upinzani kati ya Warumi na Wayahudi.
And the Romans had always thought of the Jews as sort of a primitive people and a backward people and a people that they just quite detested.
Warumi waliwachukulia Wayahudi kama watu wasiostaarabika, watu wa kizamani, watu ambao hawana hadhi ya kusikilizwa.
For example, the Jewish practice of circumcision was considered particularly revolting by the Romans.
Kwa mfano, mazoea ya Wayahudi ya tohara yalichukuliwa hasi sana na jamii ya Warumi.
And this idea of a rigid monotheism was considered, just really, really backward, really, really superstitious.
Na wazo hili la Mungu mmoja kwa kweli lilipingwa sana na kuonekana kama wazo la kishamba la kishirikina ambalo halina maana yoyote.
The denial, for example, of the Roman state gods and other polytheistic ideas.
Kwa mfano, Warumi wao walikuwa na miungu na fikra za miungu wengi sana.
So there was always this sort of hostility between the Romans and the Jews. Now, what ends up happening is
Kwa hiyo kulikuwepo na huu uadui kati ya Warumi na Wayahudi. Sasa jambo lililotokea ni hili.
when the Christians slowly start to increase their Gentile population, fewer and fewer Jewish adherents and more and more Gentiles, again, that's just a product of growth.
Wakati wa Kristo polepole walipoanza kuongezeka katika jamii ya watu wa mataifa, Wayahudi walizidi kupuuzwa na kudidimizwa. Na haya ndiyo yaliyokuwa matokeo ya ukuaji huo.
What happens is that the Christians, because they sense that there's a hostility or an antipathy between the Romans and the Jews, toward the Jews, the Christians start to slowly but surely over time, this happens sort of in the second and third centuries, align themselves more and more with the Roman interests.
Na kilichotokea ni hiki. Wakristo kwa sababu walitambua kwamba kuna uadui na upinzani kati ya Warumi na Wayahudi, Wakristo walianza polepole kwa uhakika. Hili lilitokea katika karne ya pili na ya tatu. Wakristo walianza kuegemea katika upande wa Warumi.
And part of that was because it was natural for them.
Na hii ilikuwa kawaida kwao kwa sababu wengi wao walikuwa wa mataifa.
They were, most of them, Gentiles anyway.
Na kama ambavyo tumekwisha kujadili, hili lilisababishwa zaidi na uongofu wa Konstantino mwaka 312 baada ya Kristo.
And this, as we've already discussed, was really accelerated with the conversion of Constantine in AD 312. After the conversion of Constantine, the percentage of the Roman Empire that was either Jewish or Christian went from somewhere around 3 to not more than 4 or
Baada ya uongofu wa Konstantino, asilimia za himaya ya Warumi ambao walikuwa Wayahudi au Wakristo ziliongezeka kutoka asi Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko lisilo la kawaida la Wayahudi na Warumi na mvuto wa kipagani ambao ghafla ulifurika kanisani.
Massive, I mean, almost incalculable influx of Greco-Roman and pagan influence, just boom, overnight into the Christian church.
Tulisema pia kwamba kanisa katika karne za awali, hasa karne ya kwanza na ya pili, liliweza kustahimili mateso, lakini swali lilikuwa hili: je, wangeweza kustahimili umaarufu?
And we mentioned the point that the church in those early centuries, particularly the first and second, was able to endure persecution.
Mmesikia msemo wa zamani ambao unasema kwamba kama huwezi kuwashinda, jiunge nao.
But the question was, could they endure popularity? Right? You've heard the old saying, if you can't beat them,
Na hicho ndicho hasa Biblia inachosema katika kitabu cha Ufunuo.
join them. And that's actually what the Bible says in the book of Revelation. If we had time and we were in a prophecy seminar, we could show that one of Satan's most effective strategies is to not cause something to go down by way of persecution and hostility, but actually just to flood it with popularity.
Kama tungekuwa na muda mrefu, hii labda ingekuwa semina ya unabii, tungechimba na kuona kwa undani moja ya mbinu za shetani ambazo ziko thabiti kabisa, sio kutumia njia ya mateso na uadui, bali kufurika kwa umaarufu. Na nakumbuka nilisoma habari za George Whitefield miaka iliyopita, na kitu hicho kinasema pia na George Whitefield, na hata Wesley pia anakisema, popote walipokuwa katika miji ya Uingereza wangehubiri na watu wangetoka nje na kushangaa wanachofanya mjini.
And I remember I read a biography a number of years ago about George Whitefield, and the very same thing was said about George Whitefield and the Wesleys as well. When they would go into various towns in England, they would preach, and people would come out and, oh, you know, what are you doing in our town?
Na unajua wangefanya nini?
And they would throw tomatoes, and they would do terrible things, throw stones even at these men.
Wangewarushia nyanya na kuwafanyia vitu vibaya sana, kuwarushia mawe na maudhi mengine.
But what would happen was is that as they were being persecuted in the various towns of England, as they were going as itinerant preachers, it only strengthened them in their resolve.
Lakini kilichotokea ni hiki: kadri walivyokuwa wanawatesa watu hawa katika miji ya Uingereza wakiwa wanahubiri, hiyo ilizidi kuwaimarisha sana wao na wengine na kuzidi kuongeza usadikisho wao.
It only furthered to buttress their conviction. But then a shift began to take place, and they went from persecuted to popular.
Lakini badiliko lilitokea, walihama kutoka katika mbinu ya kutesa mpaka mbinu ya umaarufu.
And the biographer of Whitefield, I remember this very well, he asked the question, Whitefield had endured persecution, could he endure popularity?
Na wakati nasoma maelezo ya Whitefield nakumbuka vizuri sana, aliuliza swali, Whitefield amevumilia mateso, je, anaweza kuvumilia umaarufu? Na hicho ndicho kilichotokea.
And that's basically what happened. That's the history of the Christian church, at least in this particular area, this particular time, rather, in a nutshell.
Hiyo ndiyo historia ya kanisa la Kikristo, hali ilikuwa hivyo. Kwa kifupi kabisa katika swala hili, walihama kutoka katika kuwatesa wachache na kwenda katika hamasa ya wengi ya kisiasa.
They went from a persecuted minority to a strong, politically motivated majority, and it had massive implications for the church.
Na hilo lilileta matokeo makubwa kwa kanisa. Moja ya matokeo hayo yalikuwa kukata mizizi ya Kiyahudi na Kibiblia.
One of which was the detachment, increasing detachment from the Jewish and biblical roots.
Niwapatie kionjo kidogo kidogo tu hapa.
Just to give you a little snippet, one little snippet here. The early Christian fathers, the fathers of the Christian church prior to the Council of Nicaea in AD 325 are called the Ante-Nicene Fathers.
Viongozi wa awali wa Kikristo, viongozi wa kanisa kabla ya baraza la Nikea la mwaka 325 baada ya Kristo waliitwa kama viongozi wasiokubaliana na Nikea, na idadi yao ilikuwa kubwa sana ambayo hatuwezi kuimaliza hapa.
And there's a number of church fathers that we could sort of list them, and we don't need to get into that right now. But among the Ante-Nicene Fathers, it is estimated that all but maybe only one of them, and perhaps none of them, even wrote or spoke the Hebrew language.
Hatutaenda huko. Lakini miongoni mwa hao viongozi inakadiriwa kwamba wote isipokuwa mmoja tu labda ndiye aliyeweza kuandika au kuongea Kiebrania.
Now, just sort of let that sink in for a minute.
Sasa fikirieni hili kidogo.
These are the church fathers from the second and third and the beginning of the fourth centuries, and virtually none of them, almost all of them were Gentiles, virtually none of them either read or write, or even read or speak Hebrew.
Hawa ni viongozi wa kanisa kuanzia karne ya pili na ya tatu na mwanzoni mwa karne ya nne tu. Na karibu wote, na hapa wote walikuwa wa mataifa, karibu wote hawakuweza kabisa kuandika, kusoma wala kuongea Kiebrania. Hata hivyo, lugha ya Kiebrania haikuwa ikiongelewa sana wakati huo, lugha kuu ilikuwa Kiaramaiki, lakini hawakujua kabisa Kiebrania.
Hebrew wasn't much of a spoken language at this point anyway, it was Aramaic, but they didn't know Hebrew. Now, it's going to be very difficult to really have a feel for the Old Testament scriptures if you don't have a feel for the Hebrew as well.
Kwa hiyo ilikuwa vigumu kwao kulipenda Agano la Kale kama hawakipendi Kiebrania pia.
Now, certainly there were translations, but the point is, it just shows the Jewish-Gentile disconnect, and over time that disconnection increased.
Japokuwa kulikuwa na tafsiri, lakini pointi ni hii, inaonyesha kukatika kwa mahusiano kati ya Wayahudi na wa mataifa. Na muda ulivyozidi kwenda, utengano huo uliongezeka sana.
Well, the reason that the de-Judaization was taking place is the flip side of that, and that's the other side of the coin, because something was filling up that vacuum space, and that's what's called Hellenization, or literally the Greeking of the church.
Vema, sababu ya kutokea haya ni ule upande wa pili wa shilingi katika hili, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinakuja kuziba pengo, nacho kilikuwa ni imani ya Wayunani, kulifanya kanisa liwe kanisa la Kiyunani.
And this served to bring pagan teachings and ideas into the church, and it was accelerated by the conversion of Constantine.
Na hili lilitumika kuyaleta mafundisho na mawazo ya kipagani kanisani, na iliongezeka baada ya uongofu wa Konstantino.
So you remember the statement where John the Baptist said, I must decrease and he must increase?
Sasa kumbukeni kauli ya Yohana Mbatizaji aliposema, napaswa kupungua, yeye azidi.
Well, that same basic idea is what's taking place here.
Na wazo hilo hilo ndilo ambalo linachukua nafasi hapa.
The Jewishness of the early church was decreasing precisely because the Greek influence was increasing, and I think it was maybe Tertullian, though I could be wrong about that, who early on in Christian history asked the question, what has Athens to do with Jerusalem?
Imani ya Kiyahudi katika kanisa la kwanza ilikuwa inapungua sana, kwa sababu mvuto wa Kiyunani ulikuwa unaongezeka zaidi. Na nafikiri ni Tertullian, kama sijasahau, ambaye mapema katika historia ya Ukristo aliuliza swali, Waathene wanahusika vipi na Yerusalemu?
What has Athens to do with Jerusalem?
Waathene wanahusika vipi na Yerusalemu?
In other words, he was basically saying that these are two totally different ways of thinking about reality.
Kwa maneno mengine alikuwa anasema kwamba hizi ni njia tofauti kabisa za fikra kuhusu uhalisia.
There's the Greek way of thinking about reality, that's Athens, and there's the biblical or the Jewish way of thinking about reality, that's Jerusalem.
Kuna njia ya Wayunani ya kufikiri kuhusu uhalisia ambayo ni ya Waathene, kisha kuna njia ya Kiyahudi au ya Kibiblia ya kufikiri kuhusu uhalisia.
What hath Athens to do with Jerusalem?
Na hilo ni kweli. Sasa anauliza Waathene wanahusiana vipi na Wayerusalemu? Vema, tukiwa na wazo hili akilini, kuiua imani ya Kiyahudi na kuikuza imani ya Kiyunani, tunaona idadi kubwa ya majaribio ya kushindwa, na hii ndiyo namna nzuri ya kuliweka hivyo.
Well, with this idea in mind, the de-Judaization and the Hellenization of the faith, we see a number of significant failings, and that's really the nicest way to put it, but it's the most accurate way to put it, failings of the early Christian church in seeking to gain more and more political popularity and political influence.
Kushindwa kwa kanisa la awali katika kutafuta umaarufu zaidi na zaidi wa kisiasa, idadi kubwa ya upagani iliingia kanisani. Na jambo lingine baya zaidi ni hili, ni kwamba kweli nyingi za Biblia ziliondoka kanisani,
A number of elements of paganism came into the church, but even more, or at least We've just mentioned briefly in the past also a misunderstanding about the very nature of God.
Tumetaja pia upotoshaji wa asili ya tabia ya Mungu. Wayunani walimuona Mungu kama mwenye tabia tuli, na hata Stoiki alisema kwamba Mungu yuko nje ya muda na ni mkamilifu sana, na mawazo yake hayakupatana na maandiko.
The Greeks viewed God by nature as a static and even stoic entity that possessed a timeless perfectionism that is not in any way hinted at in Scripture.
Mungu wa maandiko anaonekana akionyesha upendo, shauku, ushirika, akijali na kuchangamana na wanadamu katika uhalisia tofauti tofauti ndani ya muda.
The God of Scripture is seen as a loving, passionate, interactive, dynamic, even a God that interacts with human beings in a spatio-temporal reality, that is in time and space, where the Greeks denied all of this.
Lakini Wayunani waliyakataa yote haya. Walimuona Mungu kama kiumbe mkamilifu kiasi kwamba haiwezekani kumwelezea, kwa sababu kila mmoja hapa ana mtazamo wake kuhusu ukamilifu.
They viewed God as being perfect in a way that's kind of hard to describe because many of us have our own versions of perfect.
Lakini wazo la Wayunani la ukamilifu lilikuwa kwamba Mungu ni mkamilifu, tuli, na hawezi kufanya mabadiliko.
But the Greek idea of perfection was the idea that God is just perfectly static.
Hawezi kubadilika, na kwa hiyo hata hisia au shauku sio vipengele vya asili ya Mungu.
He's not subject to change. He cannot be subject to change, and therefore any kind of emotion or passion or none of that could be attributable to God. Of course, you read the Bible, and the Bible is filled with indications that God experiences emotions.
Lakini unaposoma Biblia, Biblia imejaa viashiria vingi ambavyo vinaonesha uzoefu wa Mungu wa kihisia pamoja nasi.
And this makes sense, by the way. Human beings are patently emotional beings. Yes or no?
Na hilo linaleta mantiki.
It's part of what makes a human a human, right?
Mwanadamu ana hisia sana, si ndio? Ni sehemu ya mwanadamu inayomfanya awe mwanadamu na kututofautisha na roboti au vitu vingine ambavyo havina hisia kama sisi tulivyo.
And separates us from, say, robots or other things that don't have the kind of emotional landscape that we do. But we are made in the what?
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Image of God. And so it stands to reason that if we are physical and psychological and emotional and social and all of that, that God possesses those elements to some degree as well.
Kwa hiyo inaleta mantiki kwamba kama tuna hisia za kiumbo, kisaikolojia, kijamii na yote haya, basi hata Mungu anazo sifa hizo kwa kiasi fulani pia.
And so basically what we have here is and we use the airplane analogy again, this idea that the airplane took off, got up to about 10,000 feet, but as early as the second, third, and especially getting into the fourth centuries, the church begins to struggle
Kwa hiyo kimsingi tulilonalo hapa ni hili, na tunatumia tena mfano wa ndege. Wazo hili la ndege inayoanza kuondoka na kufika umbali wa futi 10,000, lakini mapema karne ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea, kanisa linapitia ghasia na kupoteza mwelekeo kabisa.
and begins to lose altitude, I guess, decelerate, going down to 9,000, 8,000, and it gets into what is simply called the Dark Ages.
Hivyo ndivyo linaanza polepole kupungua katika kimo, linashuka chini kutoka futi 10,000, 7,000, 6,000 na kushuka mpaka kuingia katika zama ambazo zinajulikana kama zama za giza.
And they're not called the Dark Ages because it was a great time, right? They're called the Dark Ages because it was quite the opposite, and we've already spent a little bit of time on that in our presentation, What's the Deal with Church? Well, right now we're going to see that this loss of biblical primacy and this loss of a connection with the Hebrew Bible, the Jewish roots of the church, resulted in some really unfortunate teaching.
Haziitwi zama za giza kwa sababu zilikuwa nyakati kuu, bali kwa sababu tofauti kabisa, na tumekwisha kutumia muda katika hilo ndani ya somo letu la kanisa lilipatwa na nini. Na sasa tunaenda kuona jinsi ambavyo ukuu wa Biblia ulivyopotea pamoja na muunganiko wa imani ya Kiebrania, mizizi ya Kiyahudi, na kanisa likaingia katika mafundisho ya uongo, sio tu kwa kupotosha baadhi ya mafundisho, bali pia kwa kuanzisha wazo la kuzimu.
Not the least of which is a gross misunderstanding and a gross perversion of the idea of hell. And frankly, if all that we knew
Na kusema ukweli, kama yote tuliyojua yangekuwa ukweli huu kuhusu Mungu, huu ukweli kiini ambao tumekuwa tukiujenga tangu mwanzoni, kwamba Mungu ni upendo, na hilo tuliliweka mwanzoni kabisa katika meza ya ukweli kama ukweli usio na mjadala.
was this truth about God, this central truth that we've been building from, that God is love, and we've placed that first and foremost as both normative and non-negotiable on the table of truth. If that's all that we knew about God, we could know for certain by just employing our brains, by just thinking about it rationally and reasonably, that there is no possible way that that kind of a God, a God who is love in his very nature, a God who is love in his very essence, a God who is love in his character, a God who, as Paul repeatedly affirms, gave himself and gave himself and gave himself.
Kama hayo ndiyo yote ambayo tungeyajua kuhusu Mungu, tungejua kwa hakika kwa kutumia akili zetu, kwa kufikiria vizuri na kuona mantiki kwamba hakuna njia yoyote ambayo Mungu, huyu Mungu ambaye ni Mungu wa upendo kwa asili yake, Mungu ambaye kiini chake ni upendo, Mungu ambaye ni upendo kwa tabia yake. Na Paulo anarudia kuthibitisha kwamba alijitoa, alijitoa, alijitoa.
There's no way that that God could tolerate or endorse the eternal suffering of his own creation in the fires of hell.
Hakuna namna yoyote kwamba Mungu angeweza kuvumilia au kuruhusu mateso ya milele kwa viumbe wake katika moto wa milele.
That's a fundamental incompatibility that this God would endorse or allow, or even, I suppose in some cases, some might suggest, enjoy the idea that there would be sinners, not just two or three or five, but potentially millions and multiplied millions of sinners in the fires of hell unendingly, eternally.
Hii haiendani na yeye kabisa, kwamba huyu Mungu mwenye upendo aruhusu au kuagiza, au hata wengine wanapendekeza kutumia neno kufurahia wazo hilo kwamba kutakuwa na wadhambi, sio wawili au watatu au watano, bali mamilioni kwa mamilioni ya wadhambi katika moto wa kuzimu milele na milele. Popote pale wazo hili lilipotokea,
You say, where would that idea ever come from? What a grotesque, perverse picture of God.
linachafua na kuiharibu kabisa picha ya Mungu. Vema, wazo hili kimsingi linatoka katika fikra za Wayunani kuhusu roho ya milele, kwamba mtu anayo roho hii ya milele kwa asili.
Well, the idea basically comes from Greek thinking about the eternal spirit, that man possesses naturally an eternal spirit. But as we learned in our last presentation, God can give believers the gift of eternal life, but it's just that.
Lakini kama tulivyojifunza katika somo letu lililopita, Mungu anaweza kuwapatia waaminio zawadi ya uzima wa milele.
It's the gift of eternal life that was purchased for us by the life, death, and resurrection of Jesus.
Lakini ni zawadi tu, ni zawadi ya uzima wa milele ambayo ilinunuliwa kwa ajili yetu kwa maisha, kifo na ufufuo wa Yesu.
Let me just quote for you two quick verses on that. The first is John 3:16. It says, "For God so loved the world," there it is, a God of love.
Hebu ni nukuu aya mbili hapa kwa haraka. Ya kwanza ni Yohana 3:16, inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee.
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him would not perish. Now let that sink in.
Sasa fikiri kuhusu hili, asipotee bali awe na nini?
Wouldn't perish, but have, what's the opposite of perishing?
Kinyume cha kupotea ni kufanya nini?
If you never died, you would have eternal life.
Awe na uzima wa milele.
Now notice what the text doesn't say. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not suffer unending conscious torment in the fires of hell, but have everlasting life.
Sasa zingatia hili. Aya haisemi kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asiteseke katika mateso ya moto wa jehanamu milele, bali awe na uzima wa milele.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Really, in a significant way, both of those would be eternal life.
Kama maelezo yangekuwa hivi, ingemaanisha kwamba kuna milele mbili.
One would just be a really unhappy, really terrible, really torturous eternal life, and the other one would be a bliss-filled and enjoyable eternal life.
Moja ya maisha yasiyo na furaha, ya hatari, ya mateso milele na milele, na nyingine ingekuwa nzuri ya kufurahia maisha ya milele, lakini wote wangekuwa na maisha ya milele kwa viwango sawa.
But both would be eternal life at some level.
Lakini Biblia haisemi hivi.
But that's not what the text says. The text says God gave his son so that we wouldn't perish, but have the opposite of perishing, which would be eternal life.
Aya inasema Mungu alimtoa mwanaye ili kusudi tusipotee. Lakini hapa kinyume na kupotea ni kuwa na uzima wa milele.
And here's another one.
Hapa kuna aya nyingine ya Warumi sura ya 6 aya ya 23.
You might know this one, Romans chapter 6, verse 23. These verses are just as plain as the noonday sun.
Aya hizi ziko wazi sana kama jua la saa 6 mchana.
This one says, the wages of sin, the ultimate payment of sin is death.
Aya inasema mshahara wa dhambi, malipo ya mwisho ya dhambi ni mauti.
Then it says, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ, our Lord.
Kisha inasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Now let that one sink in.
Sasa tufikirie hili.
The wages of sin is what?
Mshahara wa dhambi ni nini?
It's not eternal conscious torment in the fires of hell.
Sio mateso ya milele katika moto wa jehanamu.
Right, this is just a wild idea.
Hili ni wazo la ajabu kabisa.
You have to read that idea into Scripture.
Mnapaswa kulisoma wazo hilo ndani ya maandiko.
No, the wages of sin is death, but the opposite of that is eternal life, which is a gift from Jesus Christ our Lord.
Hapana. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali kinyume na hilo ni uzima wa milele ambao ni karama kutoka kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Do you feel that?
Mnaipata hiyo?
And so we're going to kind of unpack this from a variety of different angles, and I'm really looking forward to this.
Kwa hiyo tunaenda kulijadili hili kutoka katika mitazamo tofauti.
But our starting point is going to be, and we insist on this, that God is more than merely loving, an adjective describing behavior or a characteristic, but say it with me, God is love.
Na naenda kulifanya hili, lakini hatua yetu ya kuanzia inaenda kuwa hii, na tunaikazia kwamba Mungu ni zaidi ya kivumishi cha sifa cha kupenda kama mwenendo tu, bali semeni na mimi, Mungu ni upendo.
And we mentioned that when we bring other teachings, whatever those teachings might be, say this clicker represents a teaching, and this particular teaching is something that millions, tens of millions, even hundreds of millions of Christians believe that if you don't accept Jesus as your personal Savior, if you don't obey the gospel, if you don't turn your life over to Him, then you will suffer eternal conscious torment in the fires of hell.
Na tulilitaja hili kwamba tunapoleta mafundisho mengine, haijalishi yaweje, hata yawe mafundisho gani, na hasa fundisho hili ni mamilioni kwa mamilioni, hata mamia ya mamilioni ya Wakristo wanaoamini kwamba usipomkubali Yesu kama Mwokozi wako, usipotii Injili, usipobadili maisha yako kumwelekea, utateseka milele na milele katika mateso ya milele ndani ya moto usiozimika wa jehanamu.
That's a belief that many people have, hundreds of millions. Frankly, I'm astonished that anyone can believe it, that you could get even one person to believe it.
Hii ni imani ambayo watu wengi sana wanayo, mamia ya mamilioni wanayo.
But there are hundreds of millions that believe it.
Na huwa nashangaa kwamba hata mtu mmoja anawezaje kuamini jambo hili.
And then so we're going to take this idea and we're going to bring it over here and we're going to set it on the table of truth.
Lakini ni mamilioni ya watu ambao wanaliamini hili. Kisha tunaenda kuchukua wazo hili na kulileta hapa juu ya meza ya ukweli.
Okay? Now, we've already sort of established our methodology here, and our methodology is that we're going to compare anything else that's making a claim to be on the table of truth with our cornerstone statement, our most fundamental statement about the nature of reality and the nature of God, and that is that God is love.
Sawa? Sasa tumekwisha kuanzia kanuni yetu hapa, na kanuni yetu ni hii. Tunaenda kulinganisha kitu chochote kinachodai kuwa juu ya meza ya ukweli, tukiwa na kauli ya msingi kabisa, kauli yetu ya awali kuhusu asili ya uhalisia na asili ya Mungu, kwamba Mungu ni upendo.
And so we're going to say, are these two compatible?
Kwa hiyo tunaenda kusema, je, hizi zinaendana?
Is it actually possible to simultaneously affirm that God is love in his very nature, in his very essence, and in his very character, and also assume that he would allow, or in some theologies, cause sinners to suffer eternal conscious torment in the fires of hell?
Je, inawezekana kusema kwamba Mungu ni upendo katika asili yake, katika kiini chake hasa na katika tabia yake, na wakati huo huo kufikiri kwamba atawaruhusu au kusababisha wadhambi kuteseka katika moto wa milele wa jehanamu usiozimika?
Can we affirm this and this at the same time?
Je, tunaweza kuthibitisha yote mawili kwa wakati mmoja?
And my answer is absolutely not.
Na jibu langu ni hapana.
This is A and this is non-A.
Hii ni A na hii ni B.
This is black and this is white.
Hii ni nyeusi na hii ni nyeupe.
This is square and this is circle.
Hili ni duara, huu ni mraba.
This is up and this is down.
Hayawezi kufanana.
Right? So now we're faced with a choice.
Kwa hiyo sasa tunakabiliwa na uchaguzi.
We are faced with a choice, one of these two, because they are incoherent.
Moja kati ya haya mawili, kwa sababu hayaendani na hayawezi kuthibitishwa kwa wakati mmoja.
They cannot both be simultaneously affirmed.
Ni mawazo mawili ambayo hayapatani kabisa.
They are mutually exclusive ideas.
Kwa hiyo lazima tuchague moja.
We are either going to leave that one on the table, we're going to stick with our motif and our methodology and our cornerstone here that God is love, or we're going to take that one off.
Lazima tuache moja kwenye meza kama tukiamua kushikilia kanuni yetu na njia yetu na jiwe letu kuu kwamba Mungu ni upendo.
We're going to say, well, he must be something else.
Au tukiamua tuliondoe hilo, tuseme lazima kuna kitu kingine.
And we're definitely sticking with this.
Lakini sisi tunabaki na wazo letu hili kwamba kama usipofanya mambo sahihi kama Mungu apendavyo, atakuruhusu na kukufanya upate mateso yasiyo na kikomo katika moto wa jehanamu.
We're going to stick with the idea that if you don't do the right thing in the way that God says, He will allow you or cause you to suffer unending conscious torment in the fires of hell.
Tunaenda na wazo hilo kama jiwe la msingi.
We're going to go with that as our building block.
Wapendwa, hatuwezi kwenda na wazo hili.
Oh, beloved, we're not going to go with that as our building block.
Haiwezekani. Hili sio jiwe la msingi.
But the good news is that there's no textual warrant to do so.
Na habari njema ni kwamba hakuna aya yoyote inayoruhusu kuamini hivyo.
There's no biblical warrant to even start with that as a building block.
Hakuna ruhusa ya kibiblia ya kutufanya tuanze na hilo kama jiwe la msingi.
If you're going to start there, you are starting with the medieval and even pre-medieval, you're starting with a Greek idea of the nature of, number one, God.
Ukianzia hapo, unaanza na zama za kati au hata kabla ya zama za kati, unaanza na mawazo ya Kiyunani ya asili ya Mungu kama namba moja.
What kind of a God is this anyway?
Hii ndiyo itakuwa picha ya Mungu, sio?
Is this the God that wants us to throw virgins into volcanoes to appease his wrath?
Huyu ndiye Mungu anayetaka kututupa katika volkano na kutimiza ghadhabu yake yote.
Is that what we're after? Is that the kind of God that's portrayed in Scripture?
Je, huyo ndiye Mungu tunayemtafuta? Je, huyo ndiye Mungu anayeelezwa katika maandiko?
Or we're going to start with a total misunderstanding of the nature of man as being naturally or inherently eternal, which Scripture also never teaches, and we've just mentioned that.
Au tunaanza na uelewa tofauti kabisa wa asili ya mwanadamu kama ya milele, isiyo na kikomo, ambao haufundishwi hata ndani ya maandiko kama tulivyoona.
Eternal life is a gift.
Uzima wa milele ni zawadi.
So what, everyone? It's a gift. So even if all you knew about Scripture was, even if all you knew about this whole discussion was these three things.
Ni nini kila mmoja? Ni zawadi. Kwa hiyo hata kama yote uliyojua kuhusu maandiko, kama yote uliyojua kuhusu mjadala wote huu yalikuwa haya matatu: moja, Mungu ni upendo, Yohana wa kwanza 4:8.
Number one, God is love, 1 John 4:8. Number two, God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have its opposite,
Namba 2, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae
It's sad that any one person would believe this, much less the fact that hundreds of millions.
Na sio tu kwamba halipaswi kuwepo, bali pia linasikitisha sana. Ni huzuni kwamba mtu yeyote angeamini hili licha ya shahidi za kutosha katika hili.
I remember, let me just sort of paint a picture here. I wasn't planning on talking about this, but I'll just quickly sort of paint the picture.
Nakumbuka, hebu niwapatie kisa hiki.
I was asked, several years ago now, I suppose it's 7 or 8 years ago, to go to a sort of, I guess it would be called an alternative Halloween party in California.
Sikupanga kukiongelea, lakini hebu niseme kidogo. Niliombwa miaka michache iliyopita, kama miaka 7 au 8 hivi. Nakumbuka niliombwa katika tukio moja hivi huko California, eneo la Antioch, California, mahali ambapo kwa kweli ndipo nilipokutana na mke wangu, na nilialikwa kwenda, nikasema nitaenda.
It was actually in Antioch, California, the place I met my wife. And I was invited to go, so I said, yeah, I'd go. And what it was was like a Christian alternative thing put on by a large community church.
Na ilikuwa katika jumuiya kubwa ya waumini wa Kikristo, na walichokuwa wanafanya kilikuwa cha kuvutia sana.
And what they did was quite interesting. They basically rented a large theater, and they put on a play.
Walikuwa wamekodi ukumbi mkubwa sana, wakaweka filamu. Na filamu hii ilikusudiwa kuwa ya kuogofya, kuwa ya kushtua sana, ambayo iliendana na mahadhi ya huduma zao.
And the play was supposed to be kind of scary, supposed to be kind of spooky, in keeping with the Halloween motif, rather than having kids out, putting on demon costumes and zombie costumes and other things.
Badala ya kuweka filamu za mazombi au za mashetani na nyinginezo, wao walifanya tofauti.
It was a Christian alternative. And so people came, and we were going to watch this play.
Ilikuwa mbadala wa Kikristo.
And I don't remember the exact title of the play, but I can tell you what happened in the play.
Na watu walikuja ili kuitazama hiyo filamu. Sikumbuki jina lake hasa, lakini naweza kuambia kile kilichotokea ndani ya filamu hiyo.
What the play was, was it was a variety of scenes, sort of like pictures of individuals' lives that are rapidly and unanticipatedly interrupted by death.
Filamu ile ilikuwa na matukio mengi kama picha za maisha ya watu ambao kwa haraka bila kutarajia waliingiliwa na kifo. Wengine walikuwa ndani ya ndege, kisha ndege hiyo ikaenda ikapoteza uelekeo na kuanguka.
And so one was people on an airplane, and they're going, going, and then the airplane crashes. And then I'll tell you the scene in a moment.
Kisha nitawaambia kuhusu hili baadaye.
And then another was a car, and two people are talking, and then it crashes.
Kisha gari nyingine ilikuwa na watu wawili wakisafiri, halafu ikaanguka ghafla na wakapoteza maisha.
Another was somebody who got a little sickness in a hospital, but then it ended up getting infected, and they died, right?
Mwingine ni mtu aliyekuwa mgonjwa mahututi hospitali akazidiwa na kufa.
Now, in each instance, they would sort of, and I think they did, I don't know, 7 or 8 of these scenes.
Sasa katika kila tukio miisho ilikuwa hii, na kulikuwa na matukio kama 7 au 8 hivi.
What they would do is that in certain instances, when the person would die, these really bright, shining, beautiful, clothed in the requisite white beings would come into beautiful music.
Walichokuwa wakifanya, mfano katika tukio moja ambalo mtu anakufa, kuna viumbe ambao wamevaa mavazi mazuri ya kung'aa, meupe, na walikuja wakiwa na mziki mzuri sana. La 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 la.
And there's the dead body, and they would, in great, pageantry, lift the body, and then the person would wake and,
Na wanaimba mbele ya maiti, kisha baada ya nyimbo wanauchukua mwili, alafu mtu yule aliyekufa anaamka, wanaimba tena la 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 la, anawasalimu na wote wanaimba la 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 la, kisha wanapiga makofi, watu wanashangilia.
and hugs and, and then they would go and everybody would clap. Probably 1,500 to 2,000 of us in the auditorium.
Na mle ukumbini kulikuwa na watu karibu 1500 mpaka 2000.
But then in other stories, they would do that story, and then they would do one of these stories.
Kisha baada ya kisa kimoja wanaonesha kingine na kingine na kingine, baadhi wanaendesha, wengine wanakunywa pombe na kadhalika.
Somebody's driving and like, oh yeah, let's go get a beer or whatever it was. They really painted it up. It didn't have much subtlety.
Kwa kweli waliweka vipande vingi humo ndani. Kisha kuna ajali ya gari inatokea, taa zinapungua kidogo, ndipo wanaanza kupaza sauti huu na kuimba nyimbo za mziki maalumu na mengineyo.
Then, there's a car accident, and then the lights would go low, and they would start, woo, and they would start to play this, kind of creepy music and stuff. And then these, black, bedecked, hooded beings would come out and whoa, whoa, surround the body, and the person would wake up
Kisha wanakuja viumbe wenye mavazi meusi, wanakuja na kuzunguka mwili, na mtu huyo angeamka kwa kelele katika taharuki huu, na wao wanacheka ha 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 ha. Kisha wanaubeba mwili, wanarudi kuendelea na zoezi.
in sheer terror, and then they'd like carry the body out. And they just went back and forth with this.
Na kitu kilichonishangaza zaidi ni jinsi watu walivyopenda na walivyokuwa wanapiga makofi, na wengine wakihema kwa nguvu.
And I was just astonished. People are getting into it. They're like, woo! And then when the other people are oh, oh, oh.
Nami nikawa nashangaa, ni kweli au mnanitania tu?
And I was sitting there like, are you kidding me?
Hiki ni nini hiki? Hili ni tukio la Kikristo?
Like, what is this?
Na kama haitoshi, pointi yao iliyofikiwa ilikuwa hii: mwisho wa mambo yote hayo, mnajua mziki mzuri ukaanza kuchezwa, ukiimba nitwae hivi nilivyo, na mchungaji akanyanyuka mbele akasema, mabibi na mabwana, usiku wa leo mmeona jinsi kanisa letu linavyofundisha sawasawa na kile Biblia inachosema kuhusu mtu anapokufa.
This is a Christian event. And then, as if that's not enough, the point was sufficiently made. But then at the end of it, the nice music begins to play, just as I am without. And the pastor gets up front, ladies and gentlemen, tonight you have seen our church's humble reenactment of exactly what the Bible says happens when people die.
Wengine watachukuliwa kwenye raha za maisha ya milele na wengine kwenye uzoefu wa moto wa mateso wa milele jehanamu.
Some will be whisked away into the bliss of eternal life, and others will begin to experience the fiery torments of hell.
Sasa mnapenda kwenda wapi? Usiku wa leo tunataka kuwapatia nafasi kwa wale wanaotaka kumrudia Yesu.
Now, which would you prefer? Tonight, we want to give the opportunity for those of you who want to turn your life over to Jesus, who love. And he begins to make this impassioned appeal, and he invites people to come forward.
Na wanaanza kutoa huu wito wenye hisia kali na kualika watu waje mbele.
Well, surprise, surprise.
Vema, kwa mshangao mkubwa nilioupata, watu wanakuja mbele.
People come forward, right? But let me tell you, they're not coming forward, and here's the point.
Lakini hebu niwaambie, hawaji mbele, na hapa kuna pointi.
They were not coming forward because of the beauty of the goodness of the character of God.
Hawaji mbele kwa sababu ya uzuri wa wema wa tabia ya Mungu.
They weren't coming forward because God is so awesome.
Hawakuja mbele kwa sababu ya uwezo wa Mungu, bali walikuja kwa sababu waliambiwa kwamba ukifa katika mazingira haya, kabla hujafanya uamuzi sasa na kuja mbele kutamka maneno haya, naungama mimi ni mdhambi na mhitaji Mwokozi Yesu Kristo kama Mwokozi wangu binafsi, amina.
They were coming forward because they basically had been told, if you die in that circumstance, if you don't make a decision right now and come up front and say the magic words, I confess that I'm a sinner, I have a need of a Savior, Jesus Christ is my personal Savior, amen. Woo, you got saved on August 16th, 19, whatever, 99, or whatever it was.
Na useme ya kwamba uliokoka labda tarehe 16 mwezi wa 8 1990 au vyovyote vile 1999 au mwaka wote ule.
Of course people are going to come forward.
Na sasa watu wanakuja mbele.
You present that kind of a ridiculous picture, particularly for people who are biblically illiterate, and this was considered an outreach.
Hii ni picha mbaya sana, picha ya kutisha, hasa mbele ya watu wasioielewa Biblia, na haya ndiyo unayaita mahubiri.
Now, my point here is basically this.
Sasa pointi yangu ni hii.
Fine, I have no problem with churches reaching out to their community and trying to do it in ways that are in keeping with, contemporary things.
Sawa, sina tatizo na makanisa yanayofikia jamii yao na kujaribu kutumia mbinu za vitu kama hivi katika njia zao,
You want to have Remember, as I was sitting there thinking, just this anger, this righteous indignation was just welling up within me, and it was everything I could do to keep my mouth shut.
Hivi ni vichekesho. Naweza kukumbuka nilipokuwa nimekaa pale na kuhisi hasira. Nilikuwa nimepatwa na ghadhabu kubwa ndani yangu, na kitu pekee nilichoweza kufanya ni kufunga kinywa changu.
And in hindsight, I wish I hadn't. I wish I just stood up and said, announcement, this is all completely ridiculous.
Na nilitamani ningeweza kubatilisha, lakini sikuweza. Nilitamani nisimame na kusema, tangazo, huu mchezo wote ni ujinga mtupu.
If you'd like an actual Bible study on what the scriptures say about this topic, step outside, because I'm about ready to get kicked out.
Kama mnahitaji mafundisho sahihi ya Biblia kuhusu maandiko yanavyosema juu ya mada hii, tokeni nje kwa sababu nataka nianze kuwafukuza.
I'll be right out front, and I'll teach you what the Bible actually says.
Sasa hivi nataka kuwafundisha ambacho Biblia inasema.
You are being brainwashed.
Mmedanganyika kiasi cha kutosha.
This is ridiculous.
Huu wote ni ujinga mtupu.
God is not someone to be afraid of.
Mungu hatupaswi kumwogopa.
I'll see you in about 5 minutes outside.
Niwaone nje baada ya dakika 5.
But I wished I had done that, because I just sat there kind of quietly taking it in.
Kwa kweli nilitamani nilifanye hilo kwa sababu niliona kila kitu, lakini nilikaa kimya nikitafakari.
And the point is basically this.
Na pointi ni hii. Kwanza kabisa, hofu sio hamasa ya kuja kwa Mungu.
First of all, fear is not the primary motivator for coming to God.
Mnakutana na aya ndani ya maandiko ambayo inasema kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha hekima.
You do find passages in the Bible that say things like the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and I get that. But for the most part, that word fear is not a sheer terror.
Nalijua hilo. Lakini kumcha Mungu sio kumhofu, wala sio kumwogopa. Hapana. Kumcha Mungu ni kukiri na kuonesha kicho cha kina.
No, it's an appreciation and a deep reverential awe for the fact that God is God and you are dust.
Kwa sababu ya ukweli kwamba Mungu ni Mungu na wewe ni mavumbi, wewe ni mwanadamu.
You're a human being. Yeah?
Ndiyo.
In fact, repeatedly, I just think of Matthew chapter 17, when the Father appears and Jesus is on the Mount of Transfiguration, the disciples respond immediately, Peter, James, and John, they fall right down to their face.
Tena imerudiwa sana. Nafikiri pia katika Mathayo 17, wakati Baba anapotokea na Yesu yuko pale mlimani alibadilika, wanafunzi kwa haraka wakaitikia Petro, Yohana na Yakobo, wakainamisha sura zao. Lakini Biblia inasema kitu cha kuvutia hapa.
But it's interesting what the Bible says. The very next thing that Jesus says to them, the very next thing that they hear from Jesus is, don't be afraid.
Kitu ambacho Yesu anawaambia, kitu anachowaambia punde tu baada ya tukio hilo, wanamsikia akiwaambia kwamba msiogope.
See, our natural inclination when God appears in all of his grandeur and glory would be to be afraid.
Kwa hiyo mwelekeo wetu wa asili wakati Mungu anapotokea katika ukuu na utukufu wake ni kuogopa.
On Mount Sinai, when God thunders from Sinai, and the Israelites had become so accustomed to the pagan gods and idols of Egypt that never did anything.
Mnakumbuka mlimani Sinai, ngurumo za Mungu zilipounguruma kutokea mlimani na Waisraeli ambao walikuwa wamezoea ile miungu ya kipagani na sanamu za Misri zisizo na chochote.
They were gods of wood and stone and metal, the frogs, the dogs, the hogs, and the pollywogs, the sun, the moon, and other things, a god to everything imaginable.
Ilikuwa miungu ya mbao na mawe na fedha na vyura na mbwa na nguruwe na jua na mwezi na vitu vingine ambavyo walivifanya wenyewe.
They weren't accustomed to these gods actually doing anything.
Walikuwa wamezoea katika miungu hiyo ambayo waliweza kufanya lolote.
But when a real God shows up and really speaks with a really loud voice from a real mountain, they were terrified.
Lakini wakati Mungu wa kweli alipotokea na kuongea kwa sauti kubwa mlimani, walitetemeka wote.
And they actually said to Moses, we don't want to hear this guy's voice anymore.
Wakamwambia Musa, hatuna haja ya kuisikia sauti yake tena.
You go talk to him. You tell us what he says.
Nenda uongee naye kisha utatujulisha anayosema.
Because if he keeps speaking, we think we're going to die.
Kwa sababu akiendelea kuongea tunafikiri kwamba tutakufa.
They were afraid. And then Moses does the most interesting thing. He comes down from the mountain and he says, don't be afraid.
Waliogopa sana. Ndipo Musa akafanya kitu cha kufurahisha sana. Alishuka kutoka mlimani na kusema, msiogope.
Don't be afraid.
Msiogope.
Now, what he goes on to say is really interesting in Exodus 20:20.
Sasa aliendelea kusema maneno ya kuvutia katika Kutoka 20 aya 20.
He says, don't be afraid. God has just come down to make you afraid.
Anasema, msiogope, Mungu hajaja kuwaogopesha.
Actually, you can read exactly what it says.
Mnaweza kusoma hasa anachosema.
Do not fear. God has just come down to make you afraid.
Msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, ili kwamba msitende dhambi.
And then it says, so you will not sin.
Kwa maneno mengine, kitu cha kuogopa sio Mungu, ni dhambi.
In other words, the thing to be afraid of isn't God, it's sin. The real thing that we should be afraid of is the natural inclination of our own sinful, selfish hearts.
Kitu hasa tunachopaswa kukiogopa ni mwelekeo wetu wa asili wa dhambi, mioyo yetu ya ubinafsi. Hicho ndicho ambacho tunapaswa kukiogopa.
That's the thing to fear. That's the real thing to fear.
Hicho ndicho kitu halisi cha kuogopwa.
The thing to be an appreciative and reverential awe of, well, that's God.
Lakini Mungu tunapaswa kumkiri na kuonesha heshima zetu zote kwake.
But the good news is that God is good.
Na habari njema ni hii, Mungu ni mwema.
God is love.
Mungu ni upendo, Mungu ni mkuu.
God is awesome. And this whole ridiculous caricature that was put on by that well-meaning church in California that if you accept, you're in, and if you don't, you're out.
Na hii picha nzima ya kutisha iliyoonyeshwa na lile kanisa la California kwamba ukimkubali unaishi kwa amani, lakini ukimkataa unateseka mateso makali, moto wa milele tena wa kutisha, ni picha mbaya.
Torturously out, terribly out, eternally out, tragically out. Come on. Really?
Kwa hatua fulani tunaweza kusema sawa, andiko hili linasema nini hasa?
Well, at some point we're going to have to say, well, what does the scriptures actually say? And fortunately for us, if you had just these three passages, if you had only 1 John 4:8, God is love, John 3:16, for God so loved the world that whoever believes would not perish, and you had Romans chapter 6, verses 23, the wages of sin is, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Na kwa bahati nzuri kwetu sisi, kama ungekuwa na aya hizi tatu tu, Yohana wa kwanza 4:8, Mungu ni upendo, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mwaminie asipotee. Kisha tuna Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
If that's all you knew, you knew enough.
Kama hayo ndiyo pekee ungeyajua, ungekuwa umejua kiasi cha kutosha.
Okay, so our starting point here is that God so loved the world. But there are so many other passages, passages like John chapter 16, verse 27, the Father himself loves you.
Kwa hiyo pointi yetu ya kuanzia ni kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Zipo aya nyingine nyingi kama vile Yohana 16:27, Baba mwenyewe awapenda.
And this is an important point that we have to understand.
Na hii ni pointi muhimu sana ambayo tunapaswa kuielewa.
Jesus never taught that the Father was, kind of out to get humanity, and Jesus was running interference for the Father.
Yesu kamwe hakufundisha kwamba Baba alitaka kuwashambulia wanadamu, kwa hiyo Yesu akawa kama anaingilia kati kwa kusema nitawalinda dhidi ya Baba yangu.
Like, I'll protect you from my dad, By the way, this is what actually began to emerge in the theology of the medieval church.
Hapana. Ingawa hili ndilo fundisho lililoanza kuinuka katika kanisa la zama za kati, ya kwamba Mungu alikuwa asiyekaribiwa, tena wa kuogofya, wa kutisha, kiasi kwamba mwanadamu alipaswa kuwa na mlolongo wa upatanisho.
God was so unapproachable, so almost awful and terrible that you had to have a series of intermediaries. Jesus wasn't a good enough mediator.
Kwamba Yesu hakutosha kuwa mpatanishi.
You had to have the saints to mediate, to sort of run interference between God and, but then the saints weren't enough.
Ilikuwa lazima kuwe na watakatifu wa kufanya upatanishi ili kuingilia kati baina ya Mungu na wanadamu.
Then you had to have Mary, the mother of
Na Hapana, hapana, hapana.
No, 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 no. I read the Bible and Jesus says, come unto me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you come.
Nasoma Biblia na Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
On one occasion, I see the children coming to Jesus and Jesus' disciples protesting and saying, leave the master alone, right?
Njooni. Katika tukio moja watoto walimwendea Yesu na wanafunzi wa Yesu akawazuia wakisema, msimsumbue Bwana wetu.
And Jesus says, no, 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 let the little children come.
Yesu akasema, hapana, hapana, hapana. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie.
Right? Even the child, even the prostitute, even the publican, the Pharisee, or any other person, Jesus welcomed everyone into his presence.
Kwa hiyo hata watoto, hata kahaba, hata mtoza ushuru, hata Farisayo au yeyote yule, Yesu anamkaribisha kila mmoja kwake.
So this idea that the saints have to run interference, and then Mary has to run interference, and then Jesus has to run interference so that you can get to the Father, Jesus says, no, the Father himself loves you.
Kwa hiyo wazo hili kwamba watakatifu wanapaswa kuingilia kati, kisha Mariamu naye pia aingilie kati, kisha Yesu aingilie kati ili uweze kumfikia Baba, Yesu anasema hapana, Baba mwenyewe awapenda.
By the way, listen to John 3:16 again. For God so loved the world. By the way, the God spoken of there in that particular text is the Father.
Sasa sikilizeni tena Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na Mungu anayezungumzwa katika aya hii ni Baba.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Of course, the Son also loves.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, na maana pia anatupenda sisi.
Ephesians chapter 2, the Apostle Paul here, man, language is just so big, so broad that he's just like reaching and trying to find adequate language.
Katika Waefeso sura ya 2, Mtume Paulo hapa anatumia lugha kubwa sana, lugha pana sana.
And he says, his great love wherewith he loved us.
Ni kama anajaribu kutafuta lugha ya kuendana na ukuu huu. Anasema upendo wake mkubwa ulikuwa nasi, alitupenda.
Other passages, 1 John chapter 3, verse 1, behold what manner of love the Father has bestowed upon us that we should be called the sons of God.
Aya nyingine, Yohana wa kwanza 3 aya ya kwanza, tazameni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Notice here again, it's the Father's love.
Zingatieni hapo tena, ni upendo wa Baba.
Romans chapter 8, verse 39, nothing will be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus.
Warumi sura ya 8 aya 39, hakuna chochote kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo Bwana wetu.
And literally a bazillion other texts could be brought to bear on this.
Na kuna aya nyingi sana zinazoongelea jambo hili. Aya nyingi kutoka katika Agano la Kale na Agano Jipya ambazo zinaelezea upendo wa Mungu kwetu.
So many other texts that communicate, both Old and New Testament texts, that communicate that God's longing desire is to win, and we've been saying this again and again in our presentations here, is to win us not with the force of his nature, the strength of his nature, but with the beauty of his character.
Na hili tumeliongelea mara kwa mara katika masomo yetu, kwamba anataka kutuvuta sio kwa nguvu za asili yake, uimara wa asili yake, bali kwa uzuri wa tabia yake.
God invites, God woos, God longs for us to come.
Mungu anatualika, anatuita, anahitaji tumwendee.
I love the passage in Jeremiah, I think Jeremiah 31, that says, yea, I have loved thee with an everlasting love.
Naipenda hii aya ya Yeremia 31 inayosema kwamba nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Therefore with loving kindness I have drawn
Tazameni hili, nimekuvuta kwa fadhili zangu.
thee. Well, what is he drawing us with?
Anatuvuta kwa kutumia nini? Kwa tabia yake, kwa upendo wa milele.
With his character, with everlasting love. He has drawn us to himself.
Ametuvuta kwake mwenyewe.
Jesus, on another occasion in John chapter 12, said, and I, if I am lifted up from the earth, I will draw all men to me.
Yesu katika tukio lingine katika Yohana sura ya 12 anasema, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu.
Well, what are they drawn from? Because people say, what kind of a God would be hanging on a cross?
Anatuvuta kwa ajili gani? Kwa sababu watu wanasema ni Mungu gani huyu aning'inie msalabani?
What kind of an awesome God is that?
Mungu aina gani huyu? Mungu anayeweza kuja na kutembea maili nyingi katika maeneo yetu na kuishi maisha yetu, akipita na kuwa na ujirani nasi na kupitia uzoefu wa kupanda na kushuka milima na mabonde ya uzoefu wa mwanadamu.
A God who would come and walk a mile in our moccasins, who would live our life and move into our neighborhood and experience the ups, the downs, and the highs and the lows of the human experience. What an amazing God that is.
Mungu gani wa ajabu namna hii!
And even for people who don't believe the story, as we've mentioned before, you have to appreciate the Christian story just for its aesthetic beauty, right?
Na hata watu wasioamini kisa hiki, kama tulivyosema kabla, wanapaswa kuthamini kisa hiki cha Ukristo kwa sababu ya uzuri wake wa kushangaza. Ukitazama historia ya ustaarabu wa Magharibi na hata ule wa Mashariki, kuna hili wazo la Yesu lisilo na mashaka kwamba kuna mtu aitwaye Yesu ambaye aliwahi kuzaliwa.
If you just look at the history of Western civilization and even very Eastern as well, there's this idea that Jesus is, without question, I would say, the most singularly significant human figure ever born.
Ni nani mtu huyu? Watu wengi wanavutwa kwake, wanamwendea yeye. Kuna kitu kuhusu yeye, kuna upole na bado kuna uimara.
I mean, who is this guy? People just largely, they're just drawn to him.
Kuna uzuri wa pekee sana kwa mtu huyu.
There's just something about him. There's a humility and yet a boldness.
Na watu wengi wanajiuliza ni nini kinachoendelea.
There's a beauty and yet there he is on a, what's going on?
Kwa hiyo zingatia hapa, maneno yanasema kwamba nitawavuta watu wote kwangu.
So notice here, I will draw all people to me. We've mentioned this before, but I've got to just quickly repeat it.
Tumekwisha kulitaja hilo kabla, lakini hebu niseme kwa haraka.
The great story, what C.S. Lewis called the eternal mystery and the greatest miracle of God's
Kisa kikubwa ambacho C.S. Lewis anakiita kuwa ni fumbo la milele na muujiza mkubwa wa fadhila za Mungu ni huu wa yeye kama muumbaji angeumba kiumbe ambacho kingekuwa na uwezo wa kumpinga yeye.
providence is that he, as the creator, would fashion a creation that was capable of resisting him. That was capable of resisting him.
Kiumbe chenye uwezo wa kumpinga.
That is an eternal mystery.
Na hilo ni fumbo la milele, na huu ni ukweli mzuri ajabu, kwamba angekipatia akili, uhuru wa dhamiri na maamuzi, ili kwamba aweze kupendwa kwa ukweli.
That is the most beautiful truth of all. That he would give actual intelligence, actual will, actual volition, so that he could be truly loved. But the flip side of that, as we've already talked about, love requires freedom, freedom involves risk.
Lakini kama tulivyojifunza kwamba siku zote upendo unahitaji uhuru, na uhuru unahusisha hatari.
The flip side of actual freedom is the possibility for resistance and for a rejection of the very creator.
Upande mwingine wa uhuru huu ni uwezekano wa kumpinga na kumkataa kabisa muumbaji. Na bado kisa kikubwa ni hiki, kwamba Mungu badala ya kusema mnasemaje kwamba mmenikataa, mmegeuka upande, nitawararua.
And yet, the great story is that God, rather than saying, what? You're not interested in having me? You turn your back on me? How could you? No, this isn't the story of Scripture, right?
Hapana, hiki sio kisa cha maandiko.
The story of Scripture is not that God threatens us with his power.
Kisa cha maandiko hakisemi kwamba Mungu anatutisha kwa nguvu zake kwa kusema hamnijui, hamjui ninachoweza kuwafanya ninyi, mnataka niwaangamize?
He's like, don't you know who I am? Don't you know what I can do to you? Do you want the ghouls to carry you off? No.
Hapana.
What God does is he woos, he invites.
Ambacho Mungu anatufanyia ni kutuvuta, kutualika.
He does so to such a degree that he himself becomes a man, and he says, let me show you what I'm really like.
Analifanya hili kwa kiwango ambacho yeye mwenyewe anafanyika mwanadamu. Anasema hebu niwaoneshe jinsi nilivyo hasa.
He wins us with the strength and beauty of his character, not of his power and his nature.
Anatuvuta kwa uimara na uzuri wa tabia yake, sio kwa nguvu za
Now, somebody's going to say, but what about all the texts that talk about fire and hell in the Bible?
Mtazamo wa msingi. Sasa wengine wanaweza kusema, vipi kuhusu aya inayozungumzia juu ya moto wa jehanamu ndani ya Biblia?
Well, let's deal with it. 2 Peter chapter 3, verse 9, it says, God is long-suffering to us, not willing that any should what?
Vyema, hebu tutazame Petro wa pili 3:9. Inasema Mungu anatuvumilia maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Perish, but that all should come to repentance. The desire of God's heart is for everyone to be saved.
Tamanio la moyo wa Mungu ni kwa kila mmoja kuona anaokolewa.
Right? Now, he knows that that will not eventuate, that some will choose, and this is the real beauty, in some ways, the tragedy of God's actual investment, of actual trust to other entities, and that's that he will honor their choice.
Na anajua kuwa hilo halitatokea kwa sababu wengine watachagua tofauti. Na huu ndio uzuri halisi. Kwa namna nyingine ni hatari katika uwekezaji wa Mungu, katika biashara ya Mungu, na Mungu ataheshimu uchaguzi wao.
And we have to do this with our children too.
Tunapaswa kulifanya hili kwa watoto wetu pia.
At some point, when they're 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, we can sort of, in our nice parental gracious way, coerce them to getting them to do what we want.
Kwa wakati fulani katika miaka 6 mpaka 12 tunaweza kuwaelekeza na kuwavuta wafanye tunachotaka sisi wazazi wafanye. Lakini wanapofikia miaka kuanzia 17, wakati fulani unapaswa kuwaacha wafanye uchaguzi mbaya.
But when they get to be 17, 18, 19, at some point you just have to let them make their bad decisions.
Na huu ndio uzuri wa Mungu.
This is the beauty of God. He loves us enough.
Sikilizeni hili.
Listen to this. He loves us enough to let us suffer the consequences of our own bad decisions.
Alitupenda kiasi cha kutuacha tupitie matokeo ya chaguzi zetu mbaya.
Do you get that? He loves us enough to let us suffer the consequences of our own bad decisions.
Mnalipata hilo? Anatupenda kiasi cha kutuacha tupitie matokeo ya chaguzi zetu mbaya.
And some will make a series of uninterrupted and unrepented of bad decisions, and at the end of time, God will honor their choice to live separate from him.
Na baadhi watafanya msururu wa chaguzi mbaya zisizotubiwa wala kuingiliwa, na mwisho wa wakati Mungu ataheshimu chaguzi zao za kuishi tofauti na mapenzi yake.
So here it says, I've written, the character of God, if it is to be understood rightly, must be understood in the light of the cross.
Kwa hiyo hapa inasema, nimeisoma tabia ya Mungu kama inapaswa kueleweka kwa usahihi, lazima ieleweke kwa kutumia nuru ya msalaba.
Here God gave everything for the undeserving.
Hapa Mungu alitoa kila kitu kwa wasiostahili.
As we've already mentioned, it is not possible to consistently affirm these two options.
Kama tulivyokwisha kusema awali kwamba haiwezekani kuthibitisha pande hizi zote mbili.
Number one, God is love, and number two, God causes or allows, depending on the theology, unsaved sinners to suffer for all eternity.
Moja, Mungu ni upendo. Mbili, Mungu anasababisha au kuruhusu wadhambi ambao hawakuokolewa wateseke milele.
So let's talk about hell.
Sasa tuongee kuhusu jehanamu.
First of all, this is a bit of a piece of cake, and I don't mean to insult the intelligence of anyone who's here, anyone who's from our viewing audience.
Kwanza kabisa ni rahisi sana kufundisha hili, na sina kusudi la kudhalilisha akili ya yeyote aliyeko hapa wala yeyote anayefuatilia.
I don't mean to insult your intelligence if you have believed it up to this point, but I want you to be liberated from any residual idea that this traditional view of hell is taught anywhere in Scripture.
Sina maana ya kudhalilisha ufahamu wenu kama mmeliamini hilo mpaka sasa, lakini nataka muwe huru, huru kutoka katika masalia yote ya wazo hili, mtazamo huu wa kiutamaduni ambao haufundishwi popote ndani ya maandiko.
You can be free from the shackles of that tonight.
Mnaweza kuwa huru dhidi ya hofu zote usiku wa leo.
As a little boy, I remember being terrified of hell because my mom, who was a bit of a, she was a bad Baptist, really.
Nilipokuwa mdogo, nakumbuka niliogopa sana jehanamu, kwa sababu mama yangu mara nyingi sana, ambaye alikuwa Mbaptisti, alipenda sana kunisimulia habari hizi.
That's what she was. She did her best, but she was a bit of a bad Baptist, and my dad was the man that she married that became my father was a bad Catholic.
Na unajua walioana na baba yangu naye alikuwa ni Mkatoliki.
And so when a bad Baptist and a bad Catholic get together, they become Episcopalians.
Kwa hiyo Mbaptisti na Mkatoliki wanaoana wanakuwa wa Episcopalia.
And that's what happened in my family.
Hicho ndicho kilichotokea katika familia yetu.
And so prior to them becoming Episcopalians, we don't really talk much about, hell or any of that kind of thing.
Kabla ya wao kuwa wa Episcopalia, hatukuwa na kawaida ya kuongelea masuala haya ya jehanamu au mengine kama hayo.
By the way, there are some great Episcopalians out there. No offense if you're an Episcopalian.
Na kwanza kuna Waepiskopalia wazuri sana huko waliko, hakuna hatia ya kuwa Mpeskopelia, lakini mama yangu alipenda kuniambia mengi kuhusu jehanamu, na alikuwa muumini mwenye msimamo mkali kuhusu fundisho hili la kutisha.
But my mom would talk to me about hell, and she went to this kind of fundamentalist church, and these people were frankly terrifying. I just was terrified. I had nightmares as a young boy. I mentioned the other day that I was a dreamer.
Kwa hiyo na mimi niliogopa sana.
I've always been a dreamer.
Nilipata ndoto za kutisha nilipokuwa mdogo, kama nilivyowaambia kwamba mimi naota sana ndoto.
And I'd have these terrible nightmares of hell and the devil, and we had this great big family Bible.
Kwa hiyo nikawa naota ndoto hizi za kutisha za jehanamu na ibilisi.
And it was one of these family Bibles that has pictures in it.
Na tulikuwa na Biblia kubwa ya familia.
And one of the pictures was of Satan being cast out of heaven.
Na ndani ya Biblia hii kulikuwa na picha moja, picha kubwa sana ya shetani anayetupwa kutoka mbinguni.
And I was just haunted by that picture. I would be turning, oh, pretty picture of Jesus, pretty picture.
Na nilishtushwa na picha hiyo.
And then I ah!
Nilipenda picha nzuri za Yesu, picha nzuri sana, lakini kila nilipofikia picha ya shetani nilipiga kelele, kwa sababu ni kiumbe ambaye ananitesa milele.
And I turned, because this was the guy that if I didn't stop spilling my milk was going to torture me forever. I mean, I get past that guy.
Kwa hiyo nilifunika haraka.
I mean, it's crazy to think, but I literally grew up with an irrational and terrible fear of Satan and hell and the devil and eternity apart from my parents and lava and all of this craziness.
Ni ajabu sana kufikiri hivyo, lakini nilikuwa nikiwa na hofu isiyo ya kawaida kwa shetani na jehanamu na ibilisi, na yote haya niliyachukua kutoka kwa wazazi wangu, na mambo haya yote yalipandikizwa ndani yangu zaidi na watu wa dini.
And it was implanted in me by religious people.
Nawaambia kwamba hakuna fundisho hata moja
I tell you, there is no single doctrine that is more responsible for chasing people away from the goodness of God and the truthfulness of Scripture than this perverse teaching of hell.
linaloweza kuwafukuza watu kutoka kwenye wema wa Mungu na uaminifu wa maandiko kuzidi hili fundisho la kuzimu. Hii ndiyo sababu nina hisia kubwa na somo hili.
That's why I'm so passionate about it.
Somo hili ambalo tumekwisha kutoa utangulizi wake ni somo la hatari sana.
This teaching right here, we got to address This is dirty laundry.
Na kwa bahati mbaya kuna wanazuoni wengi na wahubiri maarufu.
Unfortunately, there are a great many scholars and popular preachers, listen to this, not members of my church, in the evangelical world who are also coming to say, you know what, that doesn't quite add up.
Sikilizeni hili, sio waumini kutoka kanisani kwangu, ni katika ulimwengu wa Kipentekoste ndiko wanakotokea na kuhubiri hivi. Mnajua hili haliingii kabisa akilini, haliingii kabisa.
That doesn't quite add up.
Na niwaambie, namsifu sana Mungu, sisemi muwe washirika wa kanisa langu, huo ni uamuzi wenu.
And I tell you, I praise God. You don't have to be a member of my church. That's your own business.
Kila wakati mtu anaposogelea ukweli wa Biblia, mimi nasema haleluya.
Anytime someone comes closer to biblical truth, I'm going to say hallelujah.
Nitasema kwamba hii ni habari njema, si ndio?
I'm going to say that's good news, right?
Na kama kuna yeyote anayekwazwa na ukweli, hasa ukweli huu, nafurahi sana.
And if anybody is stumbling toward the truth, particularly this truth, I'm thrilled, absolutely thrilled, whether or not they're a member of my own
Nafurahi sana bila kujali kwamba anatoka katika jamii ambalo lilitumika katika Agano la Kale Sheol, linalomaanisha eneo la aliyetutoka au kaburi.
Grave. The word itself, definitionally, has no connotation of burning or of fire or of eternity or any other such thing.
Neno lenyewe katika maana yake halina uhusiano wowote na moto unaoteketeza au milele au chochote kati ya hayo.
It means the grave. Okay?
Linamaanisha kaburi, sawa?
Now, we've already seen that both the Old and the New Testaments teach consistently, universally, that when you die, you sleep the sleep of death and await the resurrection.
Sasa tumekwisha kuona katika Agano la Kale na Jipya yote yanafundisha kwa uthabiti kwamba unapokufa unalala usingizi wa mauti na kungojea ufufuo.
That's both Old Testament and New Testament.
Maagano yote mawili yanasema hivyo, usingizi wa mauti na kungojea ufufuo.
Sleep the sleep of death and await the resurrection. And so in Hebrew thinking, when you die, you went to the place of Sheol.
Kwa hiyo katika fikra za Kiebrania unapokufa unakuwa mahali paitwapo Sheoli.
You slept. Right? You weren't in some place of writhing, neither were you in some place of bliss.
Unalala, sawa? Hauendi katika eneo la mateso wala eneo la furaha.
That didn't happen until the resurrection, and Jesus affirmed that basic teaching.
Hilo halitokei mpaka wakati wa ufufuo, na Yesu alithibitisha fundisho hili la msingi.
Now, in the New Testament, hell occurs 23 times.
Sasa katika Agano Jipya neno kuzimu limetokea mara 23.
There are two Greek words. There's actually three. One is only used once, so I'm just going to use two.
Kuna maneno mawili ya Kiyunani ambayo yanatumika hapa na nitaenda kuyatumia hapa.
There are two Greek words that are translated as hell, Hades and Gehenna.
Maneno haya mawili ya Kiyunani ambayo yanatafsiriwa kama kuzimu ni Hades na Gehena.
Of these that should say two words, only the last one has the connotation of burning or fire.
Na katika maneno haya mawili neno la mwisho tu ndilo lenye uhusiano na moto unaoteketeza.
Hades is very similar to the Hebrew word Sheol.
Hades linafanana sana na neno la Kiebrania Sheol, eneo la aliyetutoka au kaburi.
It means place of the departed, grave. Okay? Now, the word Gehenna, which is used several times in the New Testament, does actually have the idea of burning and of destruction.
Sawa? Sasa neno Gehena ambalo limetumika mara kadhaa ndani ya Agano Jipya lina hili wazo la kuunguza na kuharibu.
And the word Gehenna is an important word.
Na neno hili Gehena ni la muhimu sana.
You can do a little study on it if you'd like. It doesn't occur much in the New Testament, but when it does, it's frightful.
Mnaweza kulifuatilia kama mnapenda. Halitokei sana ndani ya Agano Jipya na linapotokea linatisha.
I don't want to in any way suggest that hell is not a frightful thing, that being separated from God eternally is not frightful.
Sitaki kwa vyovyote vile kuwapendekezea kwamba kuzimu hakutishi.
It is frightful.
Kitu kinachotutenga na Mungu ni kitu ambacho kinatisha sana.
But the idea of Gehenna actually is a contraction of two words, Gehinnom, Hinnom.
Lakini wazo la neno Gehena kimsingi ni muunganiko wa maneno mawili, Gahenim, Hinom.
And Hinnom, the valley of Hinnom, was a place just to the south of Jerusalem, and it was essentially a valley that ended up being more or less the Jerusalem city dump.
Na Hinom, bonde la Hinom lilikuwa eneo la upande wa kusini mwa Yerusalemu, na lilikuwa bonde muhimu ambalo liliishia kuwa eneo la kurushia takataka za mji wa Yerusalemu.
And it was the place where refuse was put, and things that were discarded, things that were not, you didn't want anymore.
Na lilikuwa eneo maalum ambalo vitu vyote usivyovihitaji tena ulivipeleka huko. Mfano, mnyama anapokufa, ng'ombe, mbuzi au vyovyote vile ambavyo havifai tena kwa matumizi, basi vilitupwa katika bonde hili la Hinom, shimo la jiji la Yerusalemu.
Well, if an animal died, a cow or a goat or whatever, and it was not fit for slaughter, it was also thrown in the Jerusalem city dump, in the valley of Hinnom. And in order to keep the volume low, as they used to do up until just modern times, you kept a fire burning in the valley of Hinnom to just keep the volume low.
Na ili kulifanya lisijae kama wafanyavyo hata leo, unawasha moto ili kuteketeza na kupunguza kiasi. Kwa hiyo vitu vinatupwa humo na baadaye moto unawashwa na moto unateketeza taka zote na shimo linaendelea kuwa na nafasi kwa ajili ya taka nyingine.
So things would be thrown in there, and you'd have sort of smoldering fires here, there. And if the volume got high, you'd have to burn it down, etc. And so in Jewish thinking, and in the actual etymology of the Hebrew word, Gehenna just means a place of total destruction or total annihilation.
Kwa hiyo katika fikra za Wayahudi na kisasiri cha neno la Kiebrania, Gehena humaanisha eneo la uangamivu wa jumla au uharibifu wa jumla.
Now, things get really interesting here, because if you had some sort of organic material, such as, produce or food, or again, an animal that wasn't fit for slaughter, or even a human being that was maybe just a derelict that nobody knew who he was, and they didn't know what to do with him, nobody was around to provide him with a proper and honorable burial.
Sasa mambo yanazidi kuvutia hapa, kwa sababu kama ungekuwa na vitu kama vile chakula kilichobaki au mnyama asiyefaa kuliwa au hata maiti ya mtu ambaye hakuna anayemjua na hakuna anayeonekana kushughulika naye ili aweze kumfanyia mazishi kama wanadamu wengine, basi mtu huyo angeweza kutupwa katika dampo la jiji la Yerusalemu.
I mean, even people could be thrown into the Jerusalem city dump. I mean, that was a rare exception, but it could happen.
Kwa watu haikuwa rahisi, kwa sababu si wengi ambao waliweza kutupwa humo.
People could be thrown in there. And what would happen was, if the fires did not quickly consume, especially the organic material, well, what would happen was what happens anytime you have a natural decomposition, and that is that worms or maggots would begin to fill the corpse and to devour it.
Sasa nini kingetokea kama moto haukuwaka kwa urahisi kuvichoma vitu hivyo? Basi kilichotokea ni kwamba vitu hivyo vilikuwa vinaoza na kusababisha minyoo ambayo ingeanza kushambulia mizoga na kuila.
So you had sort of two things that were happening there in the valley of Hinnom.
Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo yalikuwa yanatokea katika bonde la shimo hili la Hinom.
Fire was consuming, and worms were eating up the biological material.
Moto ulikuwa unateketeza na minyoo ilikuwa inakula mabaki ambayo hayakuungua.
And to Jewish thinking, to a Jewish mind, anybody who was living and understanding what Gehenna actually meant, etymologically, it meant a place of total destruction.
Kwa fikra za Wayahudi, mtu yeyote ambaye alikuwa anaishi alielewa vyema kwamba Gehena humaanisha uharibifu wa jumla. Ilimaanisha eneo la uharibifu wa jumla. Kwa hiyo Biblia inapoongelea Gehena haimaanishi kwamba kuna moto unaowaka bila kuzimika milele na milele na milele, kwa sababu mwanadamu ana nafsi ya milele, bali inamaanisha uharibifu wa jumla.
It meant a place of total destruction. And so when the Bible does speak of Gehenna, it doesn't mean that it's an eternally burning fire that goes on and on and on and on, because a human being possesses an eternal soul. It means it's a place of total destruction. Total destruction.
Uharibifu wa jumla. Na tunalijua hilo kwa sababu ndani ya Agano Jipya, wakati hao waliomwasi Mungu watakapotengwa na Mungu kikamilifu, labda nitumie maneno haya.
Now, we know this because in the New Testament, when those that rebel against God are finally and fully detached from God, when, and this is the best way to say it, when God finally and fully honors their decision to live apart from Him, we know what happens.
Wakati Mungu hatimaye atakapo uheshimu uchaguzi wao wa kujitenga naye, tunajua kitu kitakachotokea.
Let me just say a quick word on that. I run a school, and the school that I run is called Arise.
Ngoja niseme hili haraka.
And at the school Arise, we've had hundreds of students over the last 12 years, and we have had to ask a few students to leave, kick them out, very few actually.
Ninasimamia shule, shule hiyo inaitwa Rise, na pale shuleni tuna wanafunzi wengi, mamia kadhaa, kwa miaka zaidi ya 12. Kwa hiyo tulipaswa kuwaomba wanafunzi 10 siku moja ambao ni watukutu waondoke.
I think less than 10 in the hundreds of students that we've had. But when it is time for us to ask a student to leave, we don't ever say, we're kicking you out.
Tuwatoe wachache kati ya wale waliokuwepo. Sasa unapofika muda wa sisi kuwaomba wanafunzi kuondoka, hatuambii kwamba tunawafukuza.
No, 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 no. What we say is this.
Hapana, hapana, hapana.
We say, we are honoring your decision to leave.
Tunasema hivi. Tunawaambia tunaheshimu uamuzi wenu wa kuondoka.
Right? You have made it clear by your actions that this is not a good fit for you.
Mmeonyesha wazi kwa vitendo vyenu kwamba hapa hapawafai. Hapa sio mahali
This is not where you want to be.
Decision of those who say we don't want to have anything to do with you anymore, God.
Wakati Mungu hatimaye atakapoheshimu maamuzi ya hao wanaosema kwamba hatuhitaji kufanya chochote pamoja na wewe Mungu, kama isemavyo Ufunuo sura ya 6, tunataka kujificha uso wa mwana kondoo.
We want, as it says in Revelation chapter 6, to be hidden from the Lamb. When the Bible says hide us from the Lamb, the wicked are crying out, let the rocks and mountains fall on us, hide us from the Lamb.
Biblia inaposema kujificha uso wa mwana kondoo, waovu wakilia na kusema miamba na milima iwaangukie wajistiri mwana kondoo wasimuone.
Well, listen, if you're hidden from the Lamb and the Lamb is the source of life, well, then death is the inevitable consequence.
Unapojificha usionane na mwana kondoo, na wakati yeye ndiye chanzo cha uzima, basi kifo ni matokeo ya uhakika kwako.
So we know what happens because Revelation chapter 20, verse 9 describes this.
Kwa hiyo tunajua kitakachotokea kwa sababu Ufunuo sura ya 20 aya ya 9 inaelezea hili, na kama hii ingekuwa semina ya unabii ningeingia kwa kina katika hili.
And if this were a prophecy seminar, I would go right through this in great detail, but let me just show you the basic picture. They went up on the breadth of the earth and surrounded the camp of the saints.
Lakini hebu niwaoneshe picha ya msingi.
That's the wicked, that's the unsaved, and the beloved city.
Walikusanyana na kulizunguka kambi la watakatifu, waovu hawa ambao hawakuokolewa, lakini wapendwa, moto kutoka mbinguni ulishuka kutoka kwa Mungu.
And fire came down from God out of heaven, and what did it do? It devoured them.
Nao ulifanya nini?
Now, we know that this cannot last eternally.
Uliwala wote. Sasa tunajua kwamba zoezi hili haliwezi kuwa la milele.
Now, in a sense, it does last eternally in terms of its effect.
Linaweza kuwa la milele kwa muktadha wa matokeo yake.
The effect is an eternal effect. In other words, there's no resurrection from this.
Matokeo yake ni ya milele, kwa maana nyingine hakuna ufufuo mwingine tena.
The Bible actually calls this the second death. But it's not an ongoing and eternal experience.
Biblia inakiita kifo hiki kama mauti ya pili, lakini sio uzoefu endelevu wa milele.
We know that because look at what happens. Revelation 20, verse 15 says, anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire.
Na tunalijua hilo kwa sababu tazameni kinachotokea Ufunuo 20:15, na yeyote ambaye hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika lile ziwa la moto.
That is the very thing that's being described in verse 9.
Hilo ndilo linaloelezwa katika aya ya 9, wataliwa.
They're devoured. Now watch what happens. The next thing that John sees, I saw a new heaven and a new what?
Sasa tazameni kinachotokea, kitu kinachotokea ambacho Yohana anakiona.
Earth. For the first heaven and the first earth had passed away.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita.
Well, you know that that cannot be continuing to go on and on and on and on, because hell takes place on this earth after the millennium when New Jerusalem comes down and the unregenerate go to try to take by force what they refuse to receive by grace, and fire.
Tunajua kuwa moto huo hauwezi kuendelea milele na milele na milele, kwa sababu jehanamu itakuwa duniani. Baada ya miaka 1000, wakati Yerusalemu mpya ikishuka na waovu wanaamka kujaribu kuuteka mji kwa nguvu, wale waliokataa kuupokea kwa neema sasa watataka kuuteka kwa nguvu.
Did you hear that? They try to take by force what they refuse to receive by grace, and the fire devours them.
Mnasikia hilo? Walikataa kuupokea kwa neema na sasa moto unashuka unawala.
And the next thing that John sees is a new heaven and a new earth.
Kisha kitu ambacho Yohana anakiona ni mbingu mpya na nchi mpya.
So clearly the fire was temporal.
Kwa hiyo ni wazi kwamba moto ulikuwa wa muda.
The fire served a purpose, and the purpose was simply to cleanse the earth and to clean it of sin and sinners.
Moto ulikuwa na kusudi, na kusudi lilikuwa ni kuisafisha dunia na kuisafisha kutoka katika dhambi na wadhambi.
Now here's where things get really interesting.
Na hapa ndipo mambo yanapozidi kuvutia zaidi.
The fire is God himself.
Moto ni Mungu mwenyewe.
That's where things get amazing. The fire is not some arbitrary little campfire that God starts up.
Hapa ndipo mambo yanaposhangaza zaidi. Moto sio kitu fulani kama kitanga ambacho Mungu anakiwasha.
God himself is that fire, and I want to show you that in just a moment.
Mungu mwenyewe ni huo moto, na nitaonesha hilo hivi punde.
The New Testament has verses like this, Jude chapter 1, verse 7, speaking of Sodom and Gomorrah, and Sodom and Gomorrah and the cities around them in similar manner to these, having given themselves over to sexual immorality and gone after strange flesh, are set forth as an, what's that word?
Agano Jipya lina aya kama hizi, Yuda 1 aya ya 7 ikiongelea kuhusu Sodoma na Gomora. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyokuwa ya asili, imewekwa kuwa mfano.
An example. What kind of an example?
Nini?
Suffering the vengeance of eternal fire.
Mfano wa kitu gani? Wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Right? So it says Sodom and Gomorrah are an example of eternal fire.
Kwa hiyo inasema kwamba Sodoma na Gomora ni mfano wa moto wa milele.
But that raises the question, are Sodom and Gomorrah still burning today, thousands of years later?
Sasa hili linaibua swali, je, Sodoma na Gomora bado zinaungua mpaka leo miaka 1000 baadaye?
Of course not. They burned up.
Hapana.
They burned up.
Iliteketezwa yote, iliteketezwa kabisa.
Eternal fire is not fire that burns eternally.
Moto wa milele sio moto unaowaka milele. Moto wa milele ni moto wenye matokeo ya milele.
Eternal fire is fire that has eternal consequences. Right? And notice this one from Peter, 2 Peter chapter 2, verse 6, and turning the cities of Sodom and Gomorrah into what?
Na hili linaelezwa katika waraka wa pili wa Petro sura ya 2 aya ya 6. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, kama ambavyo kitu kingine chochote kinavyowaka moto unapowashwa.
What were they turned into? Ashes. Right? Like any combustible material, when they had burned up, the fire went out. Condemned them to, what's the next word?
Akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Destruction. Making them an example. There's that word again, to those who would afterward live ungodly.
Waovu wote katika Agano la Kale na Jipya wameelezwa matokeo yake.
The unsaved in the New Testament and the Old are both crystal clear on this.
Biblia kwa mfano inasema watakufa.
The Bible says, for example, they will die.
Tuliliona hili katika Warumi 6 aya ya 23.
We spent time in Romans 6:23. They will perish. That's what Jesus said in Luke 13:3.
Wataangamia, hivyo ndivyo Yesu alivyosema katika Luka 13 aya ya 3.
They will be burnt up, Malachi chapter 4, verse 1.
Watachomwa, Malaki 4 aya ya 1.
They will be utterly consumed, Psalm 37, verse 20.
Watatoweka, Zaburi 37:20.
They will be turned into ashes, Malachi chapter 4, verse 3.
Watakuwa majivu, Malaki 4:3.
They will be as though, that should say, they had not been, Obadiah 16.
Watakuwa kana kwamba hawakuwahi kuwepo, Obadia 1:16.
Satan himself will be totally destroyed, Ezekiel 28:18.
Shetani mwenyewe ataharibiwa kabisa, Ezekiel 28:18.
Even Satan does not possess eternal life.
Hata shetani hana uzima wa milele.
According to the prophecy about Satan's rebellion in Ezekiel 28 and even Isaiah 14, verse 7 and 12, Satan himself will be destroyed.
Kulingana na unabii juu ya uasi wa shetani katika Ezekiel 28 na Isaya 14, hili linawekwa wazi kuwa shetani ataharibiwa.
Satan doesn't get eternal life. And he certainly doesn't get eternal life to do the thing that he loves to do, which is to harass and to bother and to harangue the children of God.
Shetani hana uzima wa milele, na hana pia uzima wa milele wa kufanya yale anayopenda kuyafanya, ambayo ni kutesa, kutaabisha na kusumbua watoto wa Mungu.
Is that what's happening? Does God keep the devil on the divine payroll throughout unending eternal ages?
Mnanipata hapa? Je, Mungu anamhifadhi Ibilisi kwenye kitabu chake katika vizazi visivyo na kikomo?
I mean, there are some people that believe these things. Come on.
Kuna watu wanaoamini vitu hivi.
The biblical picture is so clear if we will but disabuse our minds of the Greek thinking and the idea, number one, that God is this kind of a God to
Haifai kabisa. Picha ya Biblia iko wazi. Kama tutaamua kuziharibu akili zetu kwa fikra za Kiyunani kwamba Mun
Their president purportedly, threw chemical weapons on, 13 or 14 or 1,500 of his own citizens.
Na sasa Marekani iko katika midahalo, tunaifanyaje Syria? Kwa sababu inadaiwa kuwa rais wao anawamwagia madawa ya sumu raia wake wapatao 1500, na tunafikiri hii ni hatari.
And we think, oh, what a monster. Oh, what a terrible guy. If in fact it's the case. I have no way of knowing. I've never been to Syria and I haven't seen that.
Huyu ni mtu wa kuogofya.
But we're saying, oh, these are terrible people.
Silijui hilo, nimekuwa Syria lakini sijaliona hilo.
We have no doubt about the Hitlers and the Mussolinis and the Pol Pots and the others.
Lakini tunasema hawa watu ni hatari, na hatuna shaka kuhusu Hitler na Mussolini na wengineo pia, lakini kile walichoweza ni kuua mwili.
But all they could do was kill the body. What kind of a God is God if he puts people into the oven and lets them writhe and turn and stay there in some sort of disembodied, eternal, torturous experience?
Ni Mungu gani huyu anayeweka watu ndani ya tanuru na kuwaacha humo waendelee kuteseka katika uzoefu wa milele, uzoefu usio na kikomo? Kweli ni Mungu huyu?
Really? Why would anybody want to believe that?
Kwa nini watu wanataka kuliamini hilo?
And I know that there are many well-meaning evangelicals that say, well, I don't want to, but I'm going to believe it anyway.
Na najua kwamba wapo wengi sana Wapentekoste wengi wanaosema liwalo na liwe, lakini mimi nitaliamini hivyo hivyo.
Well, I want to tell you this, you don't have to believe it. There's no scriptural warrant to believe it, and there's no common sense reason to believe it, and it doesn't square with the picture of God, a God as love, of Christ hanging on the cross.
Na mimi nawaambia kwamba hampaswi kuamini hivyo. Hakuna ruhusa ya maandiko ya kuliamini hilo, na hakuna hata mantiki ya kuliamini hilo, na haliendani na picha ya Mungu, upendo wa Mungu, Kristo anayening'inia msalabani.
A man by the name of E.W. Fudge wrote a book a number of years ago, more than 20 years ago, called The Fire That Consumes.
Mtu mmoja aitwaye E.W. Fudge aliandika katika kitabu chake miaka mingi iliyopita, zaidi ya 20 hivi, kinachoitwa Moto Ulao.
And I have great appreciation for Dr. Fudge because he was an evangelical that spoke out. He's one of those voices that spoke out against this particular picture of God.
Na namshukuru sana Dr. Fudge kwa sababu alikuwa jamii ya Kipentekoste, lakini aliongea kwa uwazi sana. Ni moja ya sauti ambazo zilikuwa kinyume na hii picha ya Mungu. Na ndani ya kitabu chake cha Moto Ulao, ambacho kilitokea kuwa kitabu kilichosomwa sana na watu wengi, kimsingi alisema kwamba hapana, hili wazo tunapaswa kuliacha kwa sababu sio wazo la kimaandiko na halijajengwa katika wema wa Mungu.
And in his book, The Fire That Consumes, which became a bellwether book for evangelical thinking on this, he basically said, no, this idea, we have to forsake this idea because it's just not textual and it's not grounded in the goodness of God. Here he's writing about the particular word forever, because the Bible does speak, for example, in the book of Revelation, as the smoke of their torment ascending forever and ever.
Anaandika kuhusu neno milele kwa sababu Biblia kwa mfano katika kitabu cha Ufunuo 14:11, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, na watu hapa watasema mnaona, milele na milele inamaanisha ni jambo lisilo na kikomo miaka yote.
And people point to that and say, see? Forever and ever. It means that it happens through unending eternal ages. But the point that Fudge makes, and it's a point that common sense would make as well, is that forever is a word that modifies the thing that it's describing.
Lakini pointi ambayo Fudge anaielezea ni pointi ambayo inaleta mantiki sana. Anasema milele ni neno linaloelezea kitu kulingana na muktadha. Ni neno lenye maana tofauti kulingana na kitu husika.
It's a word that has a different context depending on what it's saying.
Kwa mfano katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kigiriki pia, ninaposema kwamba nilienda kwenye onesho na nikakaa mbele milele,
For example, it's true in the English. It's true in the English as well as in the Greek. For example, if I say, oh, I went to the DMV today and I stood in line forever. Okay, how long did I stand in line?
sasa ni kwa muda gani nilikaa mbele? Kwa navyowajua watu wa kizazi cha sasa, neno milele kwa wao wanaweza kumaanisha dakika 20 tu.
Knowing our modern impatient society, I was probably there for 20 minutes. Right? Or if I say, oh, I don't want to wash all these dishes, sweetheart.
Au naposema siwezi kuosha vyombo hivi mpenzi, labda nimechoka, ni vingi sana, nikijaribu kuviosha nitaviosha milele.
How come nobody stuck around to help us after the party? This is going to take forever. How long is it going to take me to wash these dishes?
Anamaanisha nini? Itachukua muda gani kuviosha?
Hour maybe?
Labda saa.
Right?
Na kuna mifano mingi ya Biblia kuhusu hili.
And there's many biblical instances of this. For example, Jonah says that when he was in the belly of the fish, he was there forever.
Kwa mfano Yona anasema alipokuwa ndani ya tumbo la samaki alikuwa humo milele.
Well, if you were in the belly of a fish, it would feel like forever too, right?
Na unapokuwa ndani ya tumbo la samaki unajiona huko humo milele kweli, si ndio?
He was there for 3 days.
Alikaa humo kwa siku 3 tu.
The Bible says that Samuel was given by Hannah to the priest to serve him forever.
Biblia inasema kwamba Hana alimtoa Samueli kwa kuhani atumike milele.
Well, that just meant for his life.
Vema, hilo linamaanisha atumike kwa maisha yake yote, sio kwa maisha yasiyo na kikomo, milele na milele, bali kwa maisha yake.
It didn't mean throughout unending eternal ages. It just meant for his life. In the Old Testament, the Bible speaks about a person, if they make a decision to become a willful servant, an indentured servant, they have their ear pierced with an awl, and it says when that happens that he will serve his master forever.
Katika Agano la Kale Biblia inasema kwamba kama mtu mtumwa ataletwa mbele ya Mungu na kuletwa mlangoni au penye mwimo wa mlango na bwana wake akalitoa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia milele.
But based on the Jewish economy, that would last for 6 years, and all debts were released and all slaves were released on the 7th year, the sabbatical year, and then that also happened on the Jubilee, the 7th seventh.
Lakini kulingana na uchumi wa Kiyahudi, hiyo ingedumu kwa miaka 6 tu, na madeni yote yangesamehewa na watumwa wangeachwa katika mwaka wa 7. Mwaka wa 7, lakini pia hili lingetokea kwenye Jubilee.
And so forever didn't mean throughout unending eternal ages for trillions and trillions.
Kwa hiyo neno milele halimaanishi vizazi visivyo na kikomo kwa matirioni na matirioni, hapana.
No, it just meant as long as it lasts, depending on the nature of the object being described.
Linamaanisha muda ambao tukio husika litadumu kutegemeana na aina ya jambo lenyewe.
Basically, what it means is without interruption until cessation.
Kimsingi linamaanisha kuwa hakuna kizuizi mpaka jambo hilo litimie.
Without interruption until cessation.
Hakuna kitu cha kuingilia mpaka litakapotimia.
And here's the point that Fudge makes. The word in Greek, aionios, means forever, but within the limits of the possibility inherent in the person or thing itself.
Na hapa kuna pointi ambayo Fudge anaiweka. Neno la Kigiriki aiones humaanisha milele, lakini ndani ya mipaka ya mtu huyo au kitu hicho. Mungu anapotajwa kwamba ni wa milele, hilo ni kweli ni milele.
When God is said to be eternal, that is truly forever. When the mountains are said to be everlasting, same word, that means that they can last, that they last ever so long, so long as they can last.
Mlima unaposema kuwa ni wa milele, hilo humaanisha kuwa utakuwepo mpaka hapo ambapo utafikia mwisho. Mnaona utofauti? Neno milele linategemeana na kitu kinachoelezwa.
You see the difference? The word forever is relative to the thing that it's describing.
Kama tunamwongelea Mungu ambaye anatawala milele, vema, Mungu ni wa milele, asiye ndani ya mipaka ya muda wowote.
If we're talking about God reigning forever, well, God as an object, that's going to modify our understanding. If I stood in line forever, or if the mountains last forever, or if I was in the belly of a fish forever, all of the forevers there mean without interruption until cessation, depending on the object being described.
Ninaposema nimesimama kwenye mstari milele, au mlima utadumu milele, au nilikuwa ndani ya tumbo la samaki milele, milele hizo zote humaanisha ukamilifu usio na vizuizi mpaka tukio hilo liishe kulingana na muktadha husika.
So far, so good. And we've already learned that a human being does not possess an eternal soul.
Tuko pamoja? Na kama tulivyokwisha kujifunza kwamba mwanadamu hana nafsi ya milele, kwa hiyo kama mwanadamu amewekwa ndani ya moto wa Jehanamu
So if a human being is placed into the fires of hell, This is why I'm happy.
Mnaweza kukubaliana naye?
Anybody, I don't care what church you're a member of.
Hii ndiyo sababu nina furaha sana.
You can be a Baptist, you can be a Pentecostal, you can be a Seventh-day Adventist, you can be a Catholic, you can be Orthodox, you can be whatever.
Sijali unatoka kanisa gani, sijali kama wewe ni Baptist au Pentecost au Mwadventista wa Sabato au Mkatoliki au Orthodox au vyovyote.
If you are saying, I'm going to make God's word my standard, then you and I are on the same team.
Kama utasema naenda kulifanya neno la Mungu kuwa kipimo changu, basi wewe na mimi tuko timu moja.
We're singing out of the same hymnal, so to speak, and we're reading out of the same Bible.
Tunaimba wimbo mmoja, tunasoma Biblia moja.
And in order to answer this question, we need to survey the biblical material.
Na ili kujibu swali hili, tunapaswa kutafiti katika vyanzo vya Biblia.
She's saying, let's go back and look at this afresh and open our minds, not just our hearts, to the possibility that Scripture points in the direction of, what is that word?
Anasema hebu turudi nyuma na kuanza upya. Na tufungue akili zetu, sio tu mioyo yetu, katika uwezekano kwamba maandiko yanatupa uelekeo wa kitu gani? Maangamivu.
Annihilation. And that the doctrine of eternal conscious torture has to yield to the supreme authority of Scripture.
Na kwamba fundisho la mateso ya milele linapaswa kusalimishwa katika mamlaka ya maandiko.
Oh, I couldn't agree more, Mr.
Nakubaliana na wewe Mr. Stott.
Stott. It cannot, I think, be replied that it is impossible to destroy human beings because they are immortal.
Na nafikiri hii haiwezi kutumika kwamba haiwezekani kuangamiza wanadamu kwa sababu hawafi.
And here he hits it right on the head.
Na hapa anapigilia msumari, anasema hivi, kwa sababu kutokufa kwa roho na kutokuharibika kwa nafsi ni fundisho la Kiyunani, sio fundisho la Kibiblia.
For the immortality and therefore the indestructibility of the soul is a Greek, not a... Thank you, Mr. Stott, for that absolutely perspicacious and accurate evaluation.
Asante sana Bwana Stott kwa tathmini yako ya kweli na sahihi kabisa.
That is exactly correct.
Hili ni sahihi mno.
You cannot say it's impossible to destroy human beings because that's not a biblical concept.
Huwezi kusema kwamba haiwezekani kuwaharibu wanadamu kwa sababu hilo sio fundisho la Biblia.
The Bible says in Ezekiel 18, the soul that sins, it shall die.
Biblia inasema katika Ezekieli 18 kwamba roho itendayo dhambi itakufa.
We've already quoted John 3:16 and others.
Tumekwisha kusoma katika Yohana 3:16 na mengineyo.
E.W. Fudge again quickly, in The Fire That Consumes, pagan Greek thought patterns entered the Christian stream early in its history and have flowed along almost unnoticed for many centuries.
E.W. Fudge anasema hivi, fikra za kipagani za Wayunani ziliingia katika mfumo wa Kikristo mapema katika historia yake na imeendelea kuwepo bila kujulikana kwa karne nyingi.
And that's the point. That this idea is a Greek idea.
Na hii ndiyo point, kwamba wazo hili ni wazo la Kiyunani, sio wazo la Kibiblia.
It is not a biblical idea. And I mentioned just a moment ago this idea that God himself is the fire.
Na nilitaja wazo hili muda uliopita kwamba Mungu mwenyewe ni moto.
I'm just going to go through a few texts here. I'll just quickly.
Nawapitisha katika aya hizi kwa haraka. Yohana wa kwanza 1 aya ya 5.
1 John chapter 1, verse 5 says, this then is the message that we have heard of him and declared unto you, that God is light and in him is no darkness at all.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
And Hebrews chapter 12, verse 29, our God, for our God is a consuming fire.
Waibrania sura ya 12 aya ya 29. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
You see, beloved, what actually happens when Jesus returns is that the glory, the mighty glory of his
Kwa hiyo wapendwa, kitu kinachotokea wakati Yesu anapokuja ni kwamba utukufu wake, utukufu mkuu ambao wakati huo anapokuja utakuwa utukufu usiofunikwa na chochote, mkuu na unaoangaza sana, wenye nguvu na usio na ubinafsi na wenye upendo.
not fettered, but what's the word I'm looking for? Uncovered, fully disclosed personhood, that it is so glorious, so grand, so powerful, and so selfless and loving that it's exactly as the book of Revelation says, those that want nothing to do with the character of God and the goodness of God, they run and they hide from the glory of God.
Na ndivyo hasa Ufunuo anavyosema kwamba wale walioipuuzia tabia ya Mungu na wema wake watakimbia kujificha mbali sana na utukufu wa Mungu, lakini utukufu huo utawaua wote, utawala.
But eventually that glory just consumes them, wraps them up. In fact, it's just another way of saying that they refuse to live in the light of God's love, and they are eventually consumed by it.
Kimsingi hii ni namna nyingine ya kusema kwamba walikataa kuishi katika nuru ya upendo wa Mungu, kwa hiyo wanaangamizwa.
Now, let me just read you a passage. This will be the final verse here.
Sasa hebu niwasomee aya hii ambayo inaenda kuwa ya mwisho kwa leo.
Isaiah 33. This is one of the most interesting passages in this And we'll pick it up in verse 14.
Isaya 33, hii ni ya mwisho na ya kuvutia sana katika somo hili. Na tutaanzia aya ya 14.
Isaiah 33, verse 14, it says, for the sinners in Zion are afraid.
Isaya 33 aya ya 14. Wenye dhambi walioko katika Sayuni wanaogopa.
Fearfulness has seized the hypocrites.
Tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Who among us shall dwell with the devouring fire?
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
And who among us shall dwell with everlasting burnings?
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao?
Oh, there it is. Who will dwell with the devouring fire and the everlasting burnings?
Swali ndilo hili. Ni nani awezaye kukaa na moto ulao?
But watch what the answer is.
Ni nani awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
He who walks righteously, and he who speaks uprightly.
Sasa jibu ni hili. Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili.
He who despises the gain of oppressions, who gestures with his hands refusing bribes, who stops his ears from the hearing of bloodshed, and who shuts his eyes from seeing evil.
Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake isipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu.
He will dwell on high. His place in the fence will be the fortress of rocks.
Huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma.
Bread will be given him and his water will be sure. This is an amazing thing. What Isaiah is saying, the sinners are afraid.
Hili ni jambo la kushangaza.
Who will dwell in the everlasting flames?
Isaya anachosema hapa ni kwamba wadhambi wanaogopa. Ni nani atakayekaa katika moto wa milele?
Do you know what the everlasting flames are? God's own presence.
Mnajua huo moto wa milele ni nini?
Our God is a consuming fire. Who will dwell in the everlasting flames?
Ni uwepo wa Mungu. Mungu wetu ni moto ulao.
And then he answers the question, the upright.
Ni nani atakayekaa katika moto unaoteketeza? Kisha anajibu swali hili.
Those that refuse bribes, those that don't want to hear about bloodshed, those that have put their life inside of the parameters of the kingdom of God, those that are trusting to Jesus.
Ni yeye anayeenda kwa haki, ambaye ana maneno ya adili, asiyekubali faida ya dhuluma, asiyetaka kusikia habari za damu, wale ambao wameweka maisha yao ndani ya ufalme wa Mungu.
They will dwell in the very presence of God, just as God had said to Moses, no man can see my face and live.
Hao wanaomwamini Yesu watakaa katika uwepo wa Mungu. Kama Mungu alivyomwambia Musa, hakuna mwanadamu anayeweza kuniona uso akaishi.
But after redemption, after we have been sealed, after we have been glorified, we will all live in the presence of what would otherwise be everlasting burnings, God's own unmuted, unobstructed character.
Lakini baada ya ukombozi, baada ya kupigwa muhuri, baada ya kupewa utukufu, tutaishi katika uwepo ambao vinginevyo ungekuwa moto wa kuteketeza. Tabia halisi ya Mungu ambayo haijazuiliwa na chochote, lakini kwa sababu tunatamani kupenda kama alivyopenda, kuishi kama alivyoishi, kutembea kama alivyotembea, tukikataa ubinafsi wote na dhambi na uasi ndani yetu, hatutakuwa na vyanzo vya kuwasha moto ndani yetu.
But because we long to love as he loved, to live as he lived, to walk as he walked, and we want no selfishness or sinfulness or rebellion in us, there's no combustible material in us to be consumed. We dwell with God through unending, eternal ages in the light of the glory.
Tutakaa na Mungu milele hata milele katika nuru ya utukufu wa upendo wake.